Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14. 1, 2, 3, soma wote.
Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. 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 Nataka tuseme naye neno amefanyika mwili, amekuja, amekaa kwetu, nasi tunauona utukufu. 1, 2, 3.
Naye Neno amefanyika mwili, amekaa kwetu, nasi tunauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Powerful. Ehe. Sasa una personalize neno hili, fuata vituo. Naye neno amefanyika mwili, amekuja, amekaa kwangu. 1, 2, 3, wote.
Naye Neno
Amefanyika mwili, akakaa kwangu, nami nauona utukufu wake. Utukufu. Nataka nikufundishe kuelewa utukufu, understanding the glory. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 ndipo mahali ambapo neno la unabii la mwaka 2026 limeachiliwa kutokea kwenye neno hili, na Mungu ametupa kutembea katika doxa, neno hili ambalo lina tafsiri ya Kigiriki likiwa lina tafsiri ya utukufu. Na ukisoma Biblia, Yohana ndiyo anayetuonyesha neno hili anapoandika, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Tunaona baada ya neno kufanyika mwili kukaa, matokeo yake sasa ndio anasema nasi tukauona utukufu wake. Sasa hilo neno utukufu wake, hiyo tafsiri ya asili ya hilo neno utukufu wake ndio neno doxa. Kwa hiyo anaposema neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, maana yake angeweza kusema hivi, naye neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukaiona doxa, ama nasi tukauona doxa, doxa kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo neno hili ndilo ambalo linatembea hapa. Lakini vizuri, kabla hatujaendelea kukiri na kutamka na matamko ya imani juu ya neno hili, ni vizuri nikakufundisha uelewe kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu utukufu ni nini, doxa ni nini, hichi ni kitu gani ambacho tunakisema, ili ujue ya kwamba neno hili ni neno ambalo si tu kwamba Mungu ameliachilia, lakini kuna kitu ambacho Mungu anamaanisha. Na sasa ni vizuri unishike, ngoja niweke mstari vizuri hapa. Kumekuwa kuna debate kubwa sana juu ya maneno ya unabii. Kumekuwa kuna debate kubwa kwamba sio lazima, lakini ngoja nikwambie, Biblia inaongea kwenye kitabu cha Petro, anasema nasi kwa kuwa tunalo neno lile la unabii, tukiliangalia twafanya vyema kama taa ing'aayo gizani. Maana yake neno la unabii Mungu anapoliachilia kwenye maisha yako, mara nyingi huwa lengo lake lile neno ni kukutangulia. Kwa sababu kumbuka, unabii ni kitu gani? Jambo la kwanza, wale wanaoandika, unabii ni maneno yanayomtangulia mtu mbele. Yaani mtu anakuwa yuko hapa, lakini neno la kinabii linapotajwa huwa haliongei kwa habari ya presence ama kwa habari ya present, huwa linaongea kwa habari ya future. Na ndio sababu utakuja kugundua nabii zote ambazo zinaachiliwa ama kwa neno la Bwana ama kwa neno la maarifa ama kwa neno la kinabii, huwa linaongea kwa habari ya hali iliyoko mbele. So Mungu anapotamka ya kwamba kupitia kinywa cha mtumishi wake hapa, anapoachilia neno ya kwamba utakuwa ni mwaka wa kitu fulani, Mungu lile neno huwa analitamka kama deposit kwa ajili ya kile kilichoko mbele. Yaani analitamka neno ambalo litakutanguliza mbele, litakupeleka wewe kutembea katika lile neno ili kufikia kwenye future yako. Na si lazima wakati Mungu anasema hilo neno uwe unafanania hilo neno kwa wakati huo.
Sijui kama unanielewa. Kama ambavyo Mungu anatokea kwa Mariamu, anamwambia Mariamu umebarikiwa. Kubarikiwa kwa Mariamu ni hali ya wakati huo walionao. Alafu anaanza kutamka unabii, tazama utachukua mimba na utamzaa mtoto. Kwa hiyo Mariamu wakati huo hana mimba wala hana mazingira yoyote ya kupata mimba. Na inawezekana pengine yani mazingira yote yalikuwa yamekataa, lakini neno la unabii linakuja akiwa hayupo kwenye ile hali. Na ndio maana kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 anasema nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Na hapa utakuja kugundua Petro anachokiongea anathibitisha juu ya Yesu Kristo. Ukirudi mistari ya nyuma anathibitisha ya kwamba huyu Yesu sisi tuliwahi kumuona na tulimuona kipindi kile mlimani wakati ametokewa na wale watu wengine. Ukirudi pengine kuanzia mstari wa 16 anasema kwa maana Yesu hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo Petro anatetea utume wake, anasema ninachokisema mimi sio chawa, lakini kuna kitu nilikiona na hicho nilichokiona ndicho nachokisema katika jina la Yesu. Alafu ukuu wake waliuona wapi? Mstari unaofuata anasema maana alipata heshima na utukufu doksa kutoka kwa Mungu Baba hapo ilipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu. Hiyo sauti ikasemaje? Ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mstari unaofuata, na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa nao katika mlima ule mtakatifu. Manake Petro anachosema yes, niweke hapo. Anachokumbushia hapa, anakumbusha ile siku ambayo Yesu ameenda mlimani kuomba na wanafunzi wake akiwa anajiandaa na msalaba, alafu ghafla akatokea Musa na Elia. Ndio hii siku hii. Maana wewe ulidhani siku anabatizwa na Yohana. Ulishaunganisha hapo kwamba siku anayombatiza, maana lakini kutokea hapa, my God, ngoja nikae katika ufunuo hapa. Ukiniangalia hivyo macho magumu sitahubiri vizuri, niangalie vizuri, sema amen. Anasema na sisi tulisikia hiyo sauti, alafu anaelezea waliisikia wapi. Kumbuka wakati Yesu anabatizwa wao hawakuwepo, ila walikuwa naye. Anasema katika mlima ule mtakatifu. Katika mlima ule mtakatifu, maana yake tulikuwa naye. Sasa Petro anatuambia sisi, na sisi tunajiuliza, haya, wewe ulikuwa naye uliona, sisi ambaye hatukuwa naye tuliona, tuna nini cha kujivunia? Twende taratibu. Manake wewe ulifanyaje? Ulikuwa naye, na ndio maana una uhakika na hicho ambacho ulikiona kwa sababu ulikuwa naye. Lakini wewe ulikuwa naye, mimi sikuwepo. Wewe ulisikia, mimi sikusikia. Wewe uliona, mimi sikuona. Ni kitu gani mimi ninacho ambacho kitanipa uhakika kama uliokuwa nao wewe? Ndio mstari wa 19 anasema nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Zaidi ya nini? Zaidi ya kile tulichokiona sisi kwa macho. Maana yule tuliyemuona amejifunua kupitia neno lake. Ni kwamba sisi tuliopokea ufunuo hatukuwepo alipokuwa anasema huyu ni mwanangu mpendwa, lakini kwa sababu tunalo neno, tumelisoma, tumeliona. Na hapa neno la unabii anamaanisha maandiko matakatifu, yani maana yake kama wale waliokuwepo wakaona kwa kuona kwa macho na kwa kusikia kwa masikio, na sisi neno hili lilivyoandikwa linatupa same experience kama ya watu waliokuwepo na walioona. Ninatabiri kwa neno la Bwana kwenye mwaka huu, neno la Bwana litakupa same experience walioiona wakina Petro. Nasema utapokea same experience walioiona wakina Yakobo, same experience walioiona wakina Yohana, same experience walioona wakina Musa. Destiny City Church nasema ninatabiri, kama uliwahi kusoma Mungu aligawanya bahari, ninaona kuna vitu kwenye maisha yako vikigawanyika with the same experience in the name of Jesus. Hiyo ndiyo maana ya mwaka huu. Yaani mwaka huu tutaona yale tunayoyasoma, hatutayasoma tu, tutayasoma na yatatokea kwenye maisha yetu. Kama ambavyo wao walifanya ajabu, ajabu itatokea kwetu. Kama ambavyo wao walifanya miujiza, miujiza itatokea kwetu. Kama wao ambavyo waliona mambo makuu, mambo makuu yatatokea kwetu. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu.
Piga kelele kwa jina la Yesu. Napokea neema ya experience ya uwepo wa neno lililothibitika kwenye maisha yangu. So nasi tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Alafu sasa hili neno linakuja, linakujaje? Anasema ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Maana yake neno huwa linakuja likijua kuna giza. Imagine wakati wa giza la kuangukiwa na jengo, alafu Mungu anasema nataka kuwatukuza. Anasema huu ni mwaka wa doxa. Wakati kimsingi kwenye mafunuo ya kawaida kibinadamu huu ulikuwa ndio mwaka wa mikosi. Kwa jicho la kibinadamu, yani unaangalia ukasema, ah, najua laana huwa zinachelewa, lakini no, sio laana, ni promotion. Mungu alikuwa anajua ametubariki, lakini tumefungamanishwa mno na kale kabaraka Mungu aliko. Kwa kweli ile jengo mimi namna ya kulishusha ilikuwa ngumu sana. That is my first church to build in Dodoma. Sijawahi kujenga kanisa Dodoma, ndio lile la kwanza. Kwa nikiliangalia linakuwa kama gari ya kwanza ama mtoto wa kwanza. Sio kama unaniangalia eh? Linakuwa kama nyumba ya kwanza imechakaa, unaipenda hivyo hivyo. Kwa sababu inakukumbusha machungu. Kwa kweli mimi wakati najenga hapa sikuwa katika hali nzuri kiuchumi. Kwa hiyo inafanyika kama makumbusho. Mungu akaona tusije tukafanya pale mahali makumbusho. Akatengeneza njia pasipokuwa na njia, akapita. Kwa sababu gani? Kuna utukufu alitaka kuonyesha. Sasa unaona anaposema tukiliangalia kama taa ing'aao gizani, maana yake mazingira yanakataa shuka, mazingira yanasema kitu kingine, lakini sisi tunachokifanya hatuangalii mazingira, tunaangalia neno la unabii linasema kitu gani. Anasema mkiliangalia kama taa ing'aayo gizani mwafanya vyema. Alafu anatuonyesha ya kwamba kumbe hata katikati ya mwaka hapa inawezekana kuna vitu kwenye maisha yako binafsi visiende unavyotaka. Amekupa kitu cha kupata tafsiri halisi ya kiroho ambacho huangalii mazingira yanaenda unavyotaka ama usivyotaka, lakini unaangalia Mungu alisema ni mwaka wangu wa doxa. Kwa hiyo wewe unachokifanya hauangalii kinachoendelea, unaangalia neno doxa, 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 utukufu, utukufu. Na ukijua hiyo ndio inakupa hata namna ya kujua kuomba. Ukianza kuona vitu visivyofanania utukufu, unaliangalia neno utukufu, tafsiri ya neno utukufu, alafu unaanza kumuuliza Mungu, yani mbona sioni utukufu kwenye hali inayoendelea nayo? Anasema tukiangalia kama taa ing'aayo gizani, mahali penye giza, mwafanya vyema. Alafu nakuonyesha mpaka kutakapo pambazuka. Manake neno la unabii kazi yako ni kuliangalia mpaka litakapo tokea. Nafikiri niende Tanga. Tanga watasema amen. Watu wa Tanga huwa wanasema amen. Manake unaliangalia mpaka litakapofanyaje? Tokea. Alafu na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Hiyo ndio kazi ya neno la unabii. Linapokuja kwenye maisha yako, usiangalie kile ambacho kinaendelea. Ndio maana Mariamu akaangalia hali yake akasema, yatawezekanaje mambo haya ikiwa mimi simjui mume? Kuto kumjua mume ni hali yake, lakini anapouliza yatawezekanaje, anaambiwa wewe kuna neno hili neno lilishasemwa. Na kukuonyesha Mungu alikuwa serious kiasi gani. Kumbuka hili neno limeachiliwa kwa Mariamu, lakini kabla alijaja kwa Mariamu kuna mtu amekaa maisha yake yote analiombea hili neno. Yaani mpaka kifo kilimkataa kwa sababu ya hili neno la kinabii. Si unajua Yesu siku alipozaliwa, walipompeleka hekaluni, alitokea mzee pale anaitwa nani? Simeoni. Akamshika mtoto. Alipomshika mtoto, walikuwa wanamuonaga Simeoni kama tu mzee, hana shughuli ya kufanya. Kumbe Simeoni assignment yake miaka yote inamsubiri Yesu. Yani magonjwa kama yalikuwepo yanakuja hafi kwa sababu Yesu hajazaliwa.
Anaangukiwa na nyumba haondoki. Yani sio kama unanielewa. Anatoa kwa sababu Yesu hajafanyaje? Hajazaliwa. Kuna kitu kingine kinamtokea, wanadhani amepotea, amezeeka sana, hafi kwa sababu Yesu hajazaliwa. Yani inafika wakati ameishi tena mpaka ameshiba, anamshika Yesu anasema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako aende, maana macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Mimi ninaomba katika jina la Yesu Kristo, katika mwaka huu wa utukufu, macho yako yatauona wokovu wa Bwana katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Nasema katika mwaka huu macho yako yatauona wokovu wa Bwana katika mwaka huu. Utashika hicho ambacho Bwana amekuahidi na utasema, Bwana sasa unaweza kumruhusu mtumishi wako afurahie, sio aende, kwa sababu macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Hebu sema napokea katika jina la Yesu. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. So unaona, anamwambia, anasema kwa kuwa macho yangu yamefanyaje? Yameona wokovu wa Bwana. Maana yake Simeoni kazi yake ilikuwa kukaa hekaluni, anaomba Yesu azaliwe. Na saa hiyo hiyo akatokea mwanamke mwingine, nabii, prophetess mwingine, anaitwa nani? Ana, ambaye naye alikuwa anaomba kwa miaka, anaombea Yesu azaliwe, anaombea unabii utimie. Na ndio maana tunaingia kwenye siku 35 za kuomba. Anasema palikuwa na nabii mwanamke, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 36. Palikuwa na nabii mwanamke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Elewa neno miaka mingi. Manake huyu alizaliwa wakati watu bado hawajaanza kurekodi birthday. Na ndio maana Biblia imesema umri wake ulikuwa ni miaka mingi mingi. Hujaelewa. Ukitaka kuelewa utakuja kugundua kuna kitu kingine anakisema. Anasema alikuwa amekaa na mume kwa miaka 7 baada ya wanawali. Kwa hiyo aliolewa akakaa kwa miaka mingapi? 7 baada ya wanawali wake. Mstari unafuata, naye ni mjane wa miaka 80 na ngapi? Na 4. Yaani mume wake alikufa miaka 84 iliyokufa iliyopita, ongeza na miaka 7 aliyoishi kwenye ndoa. Twende Isabati. Ana miaka mingapi? Kwa hiyo angekuwa yule mwanaume yuko hai, angekuwa na ndoa ya miaka mingapi? 91. Tuseme aliolewa akiwa na miaka 20. Kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanawahi kuolewa, sio wa siku hizi. Nikikaa hapo nitawananga. Unachagua sana. Unajua mimi nataka mtu mwenye hela, wewe unazo. Unataka vitu ambavyo babako hana. Wewe sio kama mnanielewa eh? Wewe mimi nataka mtu ambaye ameshajipata. Wewe umejipata? Hiyo ngoja tutaongea wenyewe. Anasema naye ni mjane wa miaka mingapi? Kwa hiyo 91 ukiongeza na miaka 20 inakuwa ni ngapi? 121. Kama aliolewa akiwa na miaka 20, kama njia yake ilikuwa ndefu akiwa na miaka 30, maana yake alikuwa na miaka 130 na ngapi? Na moja. Hata ukiishusha utakuja kugundua alikuwa na miaka 100 plus na amekaa kwenye ndoa miaka 7 peke yake. Mungu akamuondoa kumuingiza kwenye assignment ya maombi ya miaka 84. Anaombea Yesu azaliwe. Alafu wewe unadhani tu tukishatamka doksa itakuwa doksa. Yesu ametabiriwa na Mungu mwenyewe, lakini kuna mtu anamuombea Yesu azaliwe. Hivi unafanya mchezo na ulimwengu wa roho. Na ndio maana kesho nakuita kwenye maombi ya siku 31 ya 35, ili kile alichokisema Mungu kialign na maombi na kile kitu kizaliwe. Unajua kuna watu wana underestimate maombi. Unajua sisi tupo kwenye agano ambalo hamhitaji kuomba hivyo. Ngoja nikwambie, Yesu mwenyewe mwenye agano lake aliombewa azaliwe. Wewe unadhani ulimwengu wa roho utakuacha tu doksa doksa alafu itatokea? Hicho kitu hakitakuja. Ni lazima uombe kumwambia Bwana Yesu, kwanza ninaamini neno lako, pili ninajifungamanisha na kile ambacho umekisema, tatu ninaendelea kupalilia katika maombi. Kwa hiyo katika hizi siku 35 tunaita doksa katika jina la Yesu, tokea kwenye maisha yangu kama Mungu alivyosema. Kila ambacho kinataka kusimama kuzuia hakitazuia, kila ambacho kinataka kusimama kunifanya nisione hakitafanikiwa.
Kila ambacho adui anataka kukiinua ili kuzuia. Wewe unafikiri walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba tu, Baba, mapenzi yako yazaliwe, Kristo azaliwe, Kristo azaliwe. Miaka 84 Kristo azaliwe. Na huyo mama inawezekana amekaa hekaluni, hakunaga mtu alikuwa anajua, lakini kumbe ndio alikuwa anaombea mkombozi wao. Uwe unaishi vizuri na watu. Inawezekana bibi tu fulani alikuwa amekaa pale, yuko tu nyuma hapo, yani ni kama ukimwangalia hana mchango yoyote, kumbe ana jambo lake. Miaka 84 anamwombea mkombozi yenu. Alafu Simeoni anasema, Baba, unaweza ukamruhusu mtumishi wako aende. Hiyo inanipa uhakika wa maisha ya kwamba kabla sijaona yote ambayo Mungu ameniahidia, siruhusiwi kufanyaje? Kwenda. Kaya dabashadaba. Andiko jingine, na Daudi akiisha kulitimiza kusudi pamoja na nini? Katika kizazi chake akafanyaje? Akalala pamoja na nani? Na baba zake. Nani ananielewa? Unaona, miaka 4 alikuwa haondoki katika hekalu miaka 84, ila anaabudu usiku kucha kwa kufunga na kufanyaje? Kufunga na kuomba. Huyu naye alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi. Na hapa anasema na wote waliokuwa wanautarajia, maana yake pia hawakuwa tu hao wawili, walikuwepo wengine ambao hawajaandikwa, walikuwa wameshikilia goli wanaomba. Na kufundisha necessity of prayer. Why do we pray? Kwa sababu kuna theolojia za ajabu. Nasema unajua Mungu amesema itakuwa, haiwi. Unatakiwa lile neno ulifanyaje? Uliatamie. Hata wakati nabii amefunga mvua, aliifunga kwa matamko, lakini pia aliifunga kwa maombi. Hivi unajua Biblia huwa inatuonyesha kwenye Wafalme alitamka, lakini kwenye Waebrania anatuonyesha alianza kuomba kabla ya kutamka. Kwenye Waebrania andika anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba mvua isinyeshe na mvua ikanyesha. Ila ukienda kwenye Wafalme inatuonyesha alisema tu hivi, hakutakuwa na mvua isipokuwa kwa neno langu. Kwa hiyo kumbe matamko yenye nguvu ni yale ambayo unaanza kuomba sirini, unakuja kutamka hadharani. Sasa kuna watu wanasikiaga tunasema, unajua mimi siwezi kuumwa, na lenyewe linasema bebe siwezi kuumwa. Sio kama unanielewa eh? Yaani kuna vitu kama haujavitoa sirini na hauna ufunuo navyo, achana navyo. Yaani hatutamki kwa kuropoka, tunatamka yale tuliyoyaona katika jina la. Mimi ninaposema Dodoma Mungu ametupa, nimeichukulia kwanza kwenye magoti, nimeichukulia kwanza kwenye maombi, nimeichukua. Ninaposema ninaelewa ninachosema, ninaposema ninaelewa vita juu ya kinachokisema, lakini najua aliyesema ameshapigana vita, ameshazimaliza. Kwa hiyo mimi ninachezeshwa tu kama draft kwenye mchezo ambao tayari hii game ilishaisha zamani. Anajua tayari nimeshashinda na tumeshashinda katika jina la mamlaka. Destiny City. Ndio maana mnaona ni kama Mungu anatupitisha kwenye mahali ambapo unashangaa mbona kama tunapita sana. Hapana, Mungu anaichukua experience ya miaka 10 anatujazia ndani ya miaka 20. Anachukua experience ya miaka, yani hapa nilipo mimi ninaweza kuongea kwa habari ya church growth, hapa nilipo naweza kuongea kwa habari ya church planting, hapa nilipo naweza kuongea kwa habari ya crisis management. Sio kama unanielewa? Maana hivi vitu ndio vinavyofanyaga mtu anakaa miaka 10 ndio kinamtokea kwa mara moja. Lakini Mungu anaamua wewe hautakiwi kukaa miaka 10. Kwa hiyo vinavyotokea ndani ya miaka 10 vinakutokea ndani ya miaka 2. Ili nikupe CV ya kutosha. Yaani mtu akiuliza wewe unajua ni kweli haujachunga sana, lakini what can you tell us? Naweza nikakwambia ninajua namna ya maumivu ya kanisa la watu 1000 kudondoka, alafu ninajua namna ya furaha ya Roho Mtakatifu bado kuwainua watu wake, ninajua furaha ya Mungu kuwapitisha watu kwenye hizo nyakati, ninajua furaha ya Mungu kuwapitisha watu kwenye hivyo vitu. Unaweza ukaniuliza we unaongea kuhusu uponyaji wa kimungu kutokea kwenye nini? Ninajua namna ya kukaa miguu ikiwa haitembei, ikiwa imekaa, nikiwa sina ugonjwa wowote, lakini miguu yangu imekuwa kama imeparalyze. Alafu ninajua namna ya kuinuka kwa maombi na jina la Yesu na neno la Bwana na kuinuka tena na kutangaza uponyaji. Ninatangaza uponyaji kwenye madhabahu, kwenye kila ugonjwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kinahitaji uponyaji kwa jina la Yesu pokea. Sio kama unanielewa? Unaona, Hapa anachofanya analitimiza tu neno. Neno. Niwaambieni, ninasema tena kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Mungu ametuita kuset standard ya new generation. Nasema kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Watu watakuja watauliza, kwa hiyo pastor, kwenye church growth changamoto zake, naweza nikakwambia. Church planting kwenye changamoto zake, naweza nikakwambia. Crisis and conflict management, naweza nikakwambia. Sio zile nilizozisoma, maana mimi nilisoma njia kama tatu za kumanage conflict. Lakini moja kujigundua huku na kuja kutumia ya nne ambayo haipo kwenye notes. Crisis management. Nimefundishwa na nafundishwa na thank God for my professors. Walimu manguli wamenifundisha, Dr. Nyanda Mungu akubariki, Dr. Nigula Mungu akubariki, Dr. Majule Mungu akubariki. Wananifundisha kwenye masters yangu namna ya kumanage crisis, kanuni tano, lakini mtu wa Mungu mmoja kugundua huku kuna ya sita ambayo hiyo ya sita haipo kwenye zile tano. Anayekufundisha ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Pokea shule ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nasema pokea shule ya Roho Mtakatifu katika jina. Mungu atakupa kuviendo vitu ambavyo viko nje ya ufahamu wako, kuviendo vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, kuviendo vitu ambavyo viko nje ya umri wako katika jina. Daudi anapoandika, anaposema nina ufahamu kuliko wazee, hatukani wazee, ila nafikiri ndio wamepita kwenye hii njia. Yaani manake Mungu amemkusanyia miaka. Sasa msinipige mawe, maana kuna watu wapo kwa ajili ya kunitafuta mimi nakosea wapi. Hiyo pia nao ni huduma njema, Mungu awabariki. Lakini nyinyi mnaelewa jinsi gani mimi naheshimu wazee. Ninyi mnaelewa moja kati ya nguzo hii kanisa. Kanisa hili lina nguzo sita. Nguzo ya sita inaitwa heshima, hana. Mnaelewa namna ninavyoheshimu wazee wangu, ninavyowapenda, ninavyowaheshimu. I honor the anointing. Lakini anapoandika ninazo akili kuliko walimu wangu wote, hamaanishi ya kwamba walimu hawana akili, ila anachomaanisha kuna Roho Mtakatifu amefanya kitu. Kwa nini ana akili? Kwa maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Shuhuda zinatokana na nini? Shuhuda zinatokana na nyakati ngumu. Yaani Daudi katika umri wake ana miaka 15 ameshapigana na simba na ashaua simba. Kwa hiyo kila akikaa akitafakari anakuja kugundua. Kwa hiyo Daudi, tukitaka namna ya kuua simba, hatumtafuti mtu mzee, tunamtafuta aliyeua nini? Na inawezekana sasa ikatokea mzee ameua simba, lakini it happened kwamba aliyeua simba ni nani? Daudi. Ndio maana anasema nina ufahamu na akili kuliko walimu. Sasa nini kinachokufundisha? Kuna mambo Mungu huwa anayakusanya kwa sababu ya kukutengeneza kwa ajili ya ushuhuda. Ila haya mambo Mungu anayoyakusanya kwa sababu ya kutengeneza kwa ajili ya ushuhuda, ndani yake huwa anakuwekea kitu kinaitwa neno la unabii. Yaani siku Mungu anampaka Daudi mafuta ya kuwa mfalme, unajua ulikuwa ni unabii. Kwa sababu gani? Alimpaka mafuta ya kuwa mfalme, alafu inasema Samueli akamwacha Daudi akaenda zake Rama. Mimi nilitegemea Daudi umepakwa mafuta unakuwa mfalme, nenda ikulu. Samueli akaenda Rama nyumbani kwake, Daudi akarudi kuchunga kondoo. Lakini Biblia inasema Roho wa Bwana akawa kwa nguvu juu ya Daudi toka siku ile. Maana yake nini? Yale mafuta ni kitu gani? Ni unabii. Kwa hiyo Daudi anachunga kondoo, lakini anajua mimi hapa kwenye kondoo ni temporary. Kichwani mwangu nina unabii wa ufalme. And guess what? Kwa sababu ya hilo neno la kinabii, Daudi anachokifanya, anachunga kondoo kama anachunga watu. Yaani wakati wengine wachungaji wengine wakiona kondoo, Daudi anaona yeye ni mfalme akiwa anachunga watu, watu nini? Kondoo. Na ndio maana Biblia inaongea kwa habari ya Daudi alipoua simba. Biblia inasema alipokuja simba akamkamata kondoo. Maana yake Daudi sio mchungaji wa kwanza kondoo wake kukamatwa na simba, kwa sababu huo msitu hakuwepo peke yake, wachungaji ni wengi. Manake kama simba ametokea na dubu akatokea, mazingira hayo wanyama wapo. Ila tofauti ya Daudi na wachungaji wengine, wachungaji wengine walikuwa wanaona Kondoo akishikwa na simba wanakimbia, na wanayo sababu nzuri ya kujieleza. Hivi kwani nani ambaye atasema niliona simba? Atasema ongera, umeokoa maisha wako. Lakini kwa sababu Daudi hamuoni kondoo kama kondoo, haoni kondoo kama kondoo kwa sababu ya neno la unabii. Nasema hamuoni kondoo kama kondoo, anamuona kondoo kama mfalme. Anasema na mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na yeye haoni kwamba kondoo kama kondoo, anaona kondoo kama watu. Ndio inampa courage Daudi ya kufuata yule simba na kumnyang'anya simba kondoo kwenye kinywa. Yaani simba alikuwa tayari ameshammeza kwenye kinywa, Daudi anaingiza mikono anamtoa. Na ujasiri tu ndio Mungu alichokuwa anataka, lakini nguvu ya kutoa iko kwa Bwana. Si kwamba tunafikiri ya kwamba sisi tunaweza kufanya neno lolote kwa akili ama nguvu zetu wenyewe, bali nguvu zetu zatoka kwa Bwana. Nani ananielewa? Kwa hiyo anaenda na kwa hiyo hapa tukitaka kuongelea namna ya kunyang'anya kondoo, anayetuambia ni Daudi. Na ndio maana Daudi akaenda kukutana na Sauli. Daudi anataka kupigana na Sauli, anamwambia hauwezi, huyu amekuwa ni mtu wa vita toka udogo wake. Daudi naye anatoa experience yake, shuhuda zako pale, shuhuda zako ni za fikiri. Anatoa ushuhuda, anasema huyu mtu mimi nimewahi pigana na simba, na sio simba alinifuata mimi, ndo nilimfuata simba. Maana simba alipochukua kondoo alikuwa ameshamalizana na mimi. Tatizo lake lilikuwa ni njaa, sio mimi. Ila kondoo kwa sababu ni wa baba yangu na nimepewa, na sifa ya kiongozi ni kuwa wakili mwema. Stewardship ndio sifa ya kwanza ya uongozi. Mungu hawezi akakupa watu unawaibia. Mungu hawezi kukupa watu unawamistreat. Mungu hawezi kukupa watu unawalaani kila siku. Mungu hawezi kukupa watu unawaambia kama unaona sawa sawa, kama huoni sawa. Kuna moyo lazima uwe nao kama mchungaji. Huo moyo ndio unaonekana kwa Daudi kwenye zile kondoo. Ndio anamwambia sikiza nikwambie, huwezi kupigana na huyu mtu, amekuwa mtu wa vita toka udogo wake. Maana yake pia hata Goliati mwenyewe ana shuhuda. Watu wanadhani kinachomfanya Goliati kuwa Goliati kwa sababu ni mkubwa. Kuna makubwa jinga. Si kama mnanielewa eh? Goliati hana nguvu sababu ni mkubwa. Sauli akamwambia Daudi, 1 2 3, soma pale. 1 2 3.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Ehe. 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 Unaona anachokisema, hasemi huyu ni mtu mkubwa, kwa sababu kinachomuelezea Biblia inavyomuelezea Goliati haimuelezei kama mtu wa vita, inamuelezea kama mtu mkubwa, giant. Lakini Sauli anakuja kugundua, mimi ambacho kinanifanya nisipigane na huyu sio ukubwa wake, ila huyu ukubwa ni added advantage, ila kitu alichonacho huyu, wakati mimi nimekaa nyumbani na kula bata, alikuwa anapigana. Ndio Sauli akasema, yani ni mimi, yani ni mimi niende, yani ni, akaamua kukaa. Biblia inasema mstari unaofuata Daudi anamjibu, anamwambiaje? Basi Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alipokuwa akichunga kondoo za baba yake. And guess what? Daudi anaenda kujitolea maisha sio kwa ajili ya kondoo zake, kwa ajili ya kondoo za baba yake. Na ndio maana nakwambia stewardship ni uaminifu, sio juu ya mali yako, juu ya mali ya mtu mwingine. Unatumia internet ya ofisi kuangalia movie, wewe sio mwaminifu juu ya mali ya mtu mwingine. Hapo mbona kama natubisha kanisa zima hapa. Hapa mchungaji anasema mbona kama hapo toto hatuponi wote. Sawa, utapataje kupona usipojali? Nani ananielewa? Aseme amen. Anasema alipokuwa akichunga kondoo, alafu angalia the humble spirit. Yaani Daudi anajijua yeye ni shujaa, lakini anajipresent mbele ya Sauli kama mtumishi wako. Mungu akakupe roho. Watu wa Mungu, kinachowainua watu ni unyenyekevu wa ndani. Na unaweza usionekane mnyenyekevu nje, lakini Mungu anajua moyoni mwako kuna nini. Anasema mtumishi wako alipokuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba Alafu anatuonyesha tu sio simba. Na ukisoma haya maandiko utakuja kugundua simba hakuja mara moja. Hivi nyewe sijui kama nasoma. Biblia inasema alipokuwa akija. Maana yake Daudi ameshapambana na hizi vitu mara nyingi, lakini kuna mara moja imekuwa recorded kwa ajili yetu. Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikiwa ili kutuonya sisi tulioshikiliwa na misho ya zamani hii. Ndio anachokiandika hapa. Anasema au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mstari unaofuata, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Anamuongelea simba, sio simba wa Yuda, ni simba. Alafu angalia, kumbe tu alikuwa ampokonyi simba akaondoka. Si nani yuko hapa? Alafu akishampokonya na akinirukia. Kwa hiyo kumbe tunapompokonya shetani huwa ana tabia ya kuturukia. Na ndio maana hii inaitwa spiritual warfare. Yaani usidhani kwamba nachukua mje, utachukua mje alafu mji usikuchukue wewe. Yesu tu ni mwenye nguvu, na ndio maana Biblia inasema, je, ni nani ambaye akitaka kuingia kwenye nyumba ya mtu asimfunge kwanza mwenye nguvu? Maana yake hizi siku 35 tunachokifanya kitu gani? Ni kumfunga mwenye nguvu, ni kukifunga chenye nguvu, ni kukifunga kile ambacho chenye nguvu kinaweza kuzuia. Na tukishakifunga chenye nguvu ndio tunasema katika jina la Yesu, yoyote ambayo Bwana ameandaa kwenye mwaka huu kwa ajili yangu ninayachukua, maana kila chenye nguvu, maana kila mwenye nguvu nimemfunga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kurukiwa na simba sio jambo la ajabu. Sababu shetani ameshaweka territory yake mahali. Na mnapofanya nafsi za watu zinaokoka, msidhani shetani anataka, hataki, lakini Bwana anataka. Na anachotaka Bwana ni kikuu kuliko anachotaka shetani. Na ndio maana nasema alipokuja akanirukia, mimi humshika ndevu zake. Unaona, anaanza kutoa technique. Hivi nani ananielewa nachohubiri hapa leo? Anaanza kutoa technique za namna ya kuua simba. Simba hauliwi hivyo. Nakwambia huwa anashika ndevu. Kwa Daudi anaanza kutuonyesha pia kuna namna ya kupigana na simba. Simba upigana naye kivyovyote. Huwa anashika kwanza ndevu zake. Why? Ndevu si unaelewa ndipo mahali ambapo taya ya chini inakutana na ya juu. Utaelewa nyumbani. Anaanza kuonyesha technique. Maana yake akishashika ndevu, hata kama simba na meno makali kiasi gani, Daudi ameshika taya ya chini. Haziwezi kukutana. Na as long as haziwezi kukutana, ameshapata ushindi. Mbona nahubiri vizuri kuliko mnavyosema amen? Anasema humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Alafu ona mstari unaofuata. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Alafu hapa anauza sasa vita, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo Daudi hapigani kwa ajili ya masifa. Hey! May the Lord give you wisdom to choose wise your battles. Watu wanadhani sisi tunapofanya hivi vitu kwa haraka tunafanya kwa ajili ya sifa. Sio sifa. Mungu kuna kusudi ameliweka ndani yetu, inabidi litimie haraka. Mungu kuna nafsi anazitaka haraka. Kwa hiyo hatushindani, hatuna sifa, ila kuna kitu kinapiga kelele ndani. Daudi anasema kwa nini ninaenda kupigana naye? Ni kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliyo hai. Sio kwa sababu nataka kujionyesha mwenye nguvu, sio kwa sababu nataka kujionyesha ninaweza kuua, ila ni kwa sababu kuna mahali amegusa panaponipa sababu. Lazima ujue sababu. Kuna vitu vingine kama havina sababu viache vipite hivi, we pita hivi. Usijichoshe bure kwa kupigana vita zisizo na sababu. Alafu angalia, kwa sababu anapigana kwa niaba ya Mungu. Mstari unaofuata anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba. Kwa hiyo Daudi anakiri ya kwamba hata ile akili Sio ya kwangu, ni ya Bwana. Hata ile skills ya kushika ndevu sio ya kwangu, ni ya Bwana. Hata ile ufunuo wa namna ya kuvamia sio kwangu, ni Bwana. Aliyeniokoa na makucha ya dubu na simba ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Katika jina la Yesu. Bwana aliyetuokoa na huzuni ya kupoteza ndiye ambaye atatuokoa na chochote kilichoko mbele yetu tunachokiendea katika jina la Yesu. Bwana aliyekuokoa na vita zote ulizopigana mwaka 2026 ndio huyo huyo Bwana amekutangulia mbele yako 2026. Bwana aliyekuponya 2025 ndio huyo amenituma nije kukwambia hajakuacha, hajakupungukia, yuko pamoja na wewe. Bwana ambaye alikuwa na wewe ulipokuwa peke yako kwenye chumba cha mauti, ulipokuwa hauoni mtu, chumba cha maumivu, ukadhani mimi mwaka huu ndio mwisho wangu, lakini Mungu akakuinua tena na ukavuka, umeingia mwaka mwingine. Haujaingia peke yako, umeingia naye. Haijalishi nini kiko peke yako. Kama nabii wa Bwana, Destiny City Church, Bwana aliyewapigania nyakati zote, Bwana aliyetupigania wakati toka tuanza mpaka sasa, ndiyo Bwana anayeenda kutupigania kwenye projekti hii, anaenda kutupigania kwenye mwaka huu, anaenda kukupigania kwenye maisha yako. Kama unakubali sema haleluya. Alafu anasema ataniokoa na mikono ya Mfilisti. Sema ataniokoa. Piga kelele, sema Bwana atatuokoa. Piga kelele, Bwana ataniokoa na kila mikono ya uharibifu katika mwaka huu. Jitabirie, sema kwa jina la Yesu, Bwana ataniokoa na kila vinywa na kila mikono na kila hila ya uharibifu katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Anasema ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Na sidhani kama Sauli alikuwa anamaanisha, alikuwa anamwambia mimi nimeshakutahadharisha, ila wewe umeamua kuwa mbishi, nenda tuone nini kitatokea. Lakini kumbe Bwana alikuwa pamoja na Daudi. The end of the story, tunajua nini kilichotokea. Daudi alirudi na kichwa cha Mfilisti katika jina la Yesu. Kichwa ambacho yeye akiwa sio mfalme, yeye sio mwanajeshi, yeye alienda kupeleka chakula jeshini. Mungu mwaka huu atatumia watu wa kawaida sana, watu wasio na vyeo, wasio na nafasi, wasio na titles, lakini hao ndio Bwana atawatumia kwa ajili ya utukufu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la I say receive it in the name of Jesus. Bwana atatutumia hata kama ni wadogo wadogo, lakini ndio sisi Bwana atatutumia kwa jina, hata kama hatufanani, ndio sisi Bwana atatutumia katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kimewashinda wengine kwa siku 40, tunaona kwa mwaka huu Bwana anatupa ushindi. Tunarudi na kichwa cha Goliati kwenye kambi ya Bwana na kutangaza ushindi. Na guess what, mabibi na mabwana, ushindi huu hautakuwa wa Destiny City Church. Huu ushindi hautakuwa wa maisha yako. Huu ushindi utakuwa ni kwa ajili ya Kristo, utakuwa ni kwa ajili ya Mungu na masihi wake. Huu ushindi utakuwa ni kwa ajili ya mwili wa Bwana kutukuzwa. Huu ushindi utakuwa ni kwa ajili ya Mungu kutukuzwa Tanzania. Huo ushindi wako ni kwa ajili ya Mungu kutukuzwa kwenye hiyo ofisi unayokaa katika jina. Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele kwa jina la Yesu. Ninapokea ushindi kwa ajili ya Kristo. Mpe Yesu makofi ya ushindi, everybody. Hey, my God. Itakuwa kwako mwaka huu. Nasema itakuwa kwako mwaka huu. Kama Bwana alivyosema itakuwa kwako mwaka huu. Nisijui kama unaielewa hii Jumapili ni Jumapili ya kuvikwa uweza. Nasema kama Bwana alivyosema kwako itakuwa mwaka huu. Pokea mafuta ya kushinda. Pokea mshale wa Bwana wa kushinda katika jina la Yesu. Lakini hayo yote yanaletwa na neno la unabii. Nimepakwa mafuta mabichi. Mafuta uliopakwa. Kaya shadaba kana mayadaba. Kumbe tukipakwa mafuta, mafuta huwaga yana demand ushindi. Na ndio maana siku hata nanilia Sauli amekufa, Daudi alipolia, Alikuwa anasema umekufa kama mtu ambaye hakupakwa mafuta. Maana yake kumbe watu waliopakwa mafuta kuna aina ya vifo hawatakiwi kufa. Kaya dabaka. Na napoongea kifo naongea kuna aina ya, unajua kilichotokea kwetu sisi kile sio ajali, sio tatizo. Tatizo ni reaction yetu ingekuwa nini? Kwa niongee na watu hawa. Sio kama unanielewa. Endelea na kazi yako mtumishi wa Mungu, tuhubiri wote. Wahubiri online, mimi nahubiri hapa. Usio kama mnanielewa eh? Yaani tatizo sio jengo kudondoka. Ila tatizo ni mioyo ya watu kudondoka na jengo wanangu. Sio kama mnanielewa? Tatizo sio wewe kupita kwenye ile tatizo. Ila tatizo ni tatizo kuondoka na moyo wako. Unahitaji huo moyo kwa sababu Mungu bado hajafa. Umekutana na mtu anasema mimi ameni break my heart. You I'm broken. We kiumbe umekutana nacho tu miaka hii, uje wa broken kwa ajili ya kiumbe. Unahitaji huo moyo kwa sababu Mungu anao mtu mwingine. Kwa hiyo usivunjike kwa sababu huo moyo unahitaji kumpendea mtu mwingine ambaye ameletwa na Bwana, ambaye amekuja kwa kusudi la Bwana. Usivunjike moyo kwa sababu huyo moyo unahitaji kubeba kusudi jingine la Mungu ambalo limeletwa mbele yako. Usivunjike moyo kwa sababu huo moyo utahitaji kubeba mapenzi ya Mungu mengine yaliyoko mbele yako. Tatizo sio kilichotokea. Tatizo ni nini kilitokea kwako, kilipotokea, kilichotokea. Mtu wa Mungu, hilo tatizo hujakumbana nalo wewe peke yako. Wengi wamewahi kupita hapo. Na ndio maana niliwafundisha nikasema ukizimia siku ya taabu yako, tatizo sio taabu, tatizo ni nini? Nguvu zako ni chache. Biblia inasema, na I thank God hatujazimia siku ya taabu, maana yake nguvu zetu zilikuwa nyingi. 2026 nguvu yako itakuwa nyingi, nguvu yako itakuwa nyingi. Nasema nguvu yako itakuwa nyingi, nasema nguvu yako itakuwa nyingi, mpaka kule nguvu yako itakuwa nyingi, nguvu yenu itakuwa nyingi kwa jina. Yatakuja, hayatatuua, tutapita katikati yao. Katika I feel like ninatabiri kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Hayatakuwa, ndio yatakuja, lakini utapita juu kama ushuhuda, utapita juu kama mikono yako. Sema Bwana Yesu, katika ibada hii napokea neema, napokea nguvu ya kukabili nyakati zilizo mbele yangu. Piga kelele, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa neno lako mwaka huu nitakuwa mkuu kuliko matatizo, nitakuwa mkuu kuliko majaribu mbele yangu. Kama unaamini imekuwa kwako, mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu. Kaa chini nikufundishe. So hapo bado naongelea kwa habari ya neno la kinabii. Kwa lile neno linalombeba linampa mtu ushuhuda, linampa mtu kutembea. Na ndio maana anaandika anasema, na kwa kuwa na sisi tunalo neno lile la kinabii. Kwa tunachokifanyaje? Tunaliangalia. Alafu neno la kinabii likitimia linageuka linakuwa ushuhuda. Hatuanzi tena kuangalia ushuhuda, tunaanza kuangalia, hatuanzi kuangalia unabii, tunahamia sasa kwenye ushuhuda. Yaani unabii, ushuhuda ni unabii uliokuwa kweli. Kwa sisi tunaanza kutembea kwenye kile ambacho tulikitarajia kikawa, na kilipokuwa tunaanza kuangalia. Ndio pale Daudi sasa kwenye Zaburi anaandika anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata. Why? Anaangalia, niliwahi kuamini ikawa, niliwahi kuamini nikawa, niliwahi kuamini ikawa, niliwahi kuamini ikawa. Kwa hiyo kwa nini ilikuwa? Kwa sababu ni wema na fadhili za Bwana zilikuwa zinanifuata. Kwa hiyo maana yake hasemi zimenifuata, anasema zitanifuata. Kumbe anaongea kwa habari ya future. Yani inawezekana zinamfuata sasa hivi, lakini anajua hata kama sasa hivi hazionekani, kwa sababu anaongea hakika wema na fadhili. Yupo kwenye pango anamkimbia mtu, lakini anasema zitanifuata. Maana yake hata nisipoziona hapa, nachojua mbele ya safari nitazikuta. Inawezekana nikipiga hatua mbili nitazikuta katika jina la Yesu. Nani ananielewa? Sema mkiliangalia lile neno mwafanya vyema sana. Na ndio maana tena nitengenezeni stika ya kubandika kwenye gari doxa, kubandika mlangoni doxa, utukufu. Sio kama mnanielewa ninyi watu. Yaani neno la Mungu ndio linataka hivyo. Hata Mungu alipowapa watu wa Mungu sheria alisema hizi kazibandikeni Kwenye miimo ya nyumba yenu watu wakiona, yani mtu ukiona unajua huu mwaka ni wa utukufu. Yani hali yako inajua huu ni wa utukufu, nyumba yako inajua ni wa utukufu, watoto wako wanajua ni wa utukufu. Ukiingia kwenye gari unajua ni mwaka wa utukufu. Ukitoka una t-shirt imevaliwa ni mwaka wa utukufu. Ukikaa, haya ndio mambo ya acha kubandika vitu vya ajabu. Nabandika sina nini, kampuni ya matairi, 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 matairi ndio umebandika pale kwenye gari. Tunafanya service. Iwe inakusaidia kitu gani? Mtu hela umempa na bado unamtangazia. Weka vitu vinavyomaanisha katika jina la Yesu. Au uliyoyakuta kwenye nyumba hii yaache humu humu. Sisi hatuna riziki lakini tuna upendo. Acha na maneno ya kinyonge hayo katika jina la Yesu. Biblia inasema naye Mungu awezaye kutujaza katika riziki za kila namna. Upendo tunao, riziki tunayo katika jina la Yesu. Acha kujitetea kwenye umaskini. Maandishi anaandika nani? Andika na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwani nyinyi hamjawahi kusikia mimi niliwahi kuandika I'll never be poor in my life? Na nilikuwa naongea hivyo wakati huo nafanania na poor. Lakini nimeandika ila nikawa na nikaiweka chumbani kwangu nikiangia hivi naiona I will never be poor, hapo sijala. Lakini angalia I will never be poor. Poverty sio possession. Poverty ni status, ni hali ya ndani ambayo ikishatoka ndani ndio inathibitika nje. Kwa hiyo nilianza kupigana na hali ya ndani, I will never be poor. Kwa hiyo nikiingia chumbani kwangu, yani ninachomiliki, unajua yale mageto ambayo unaona mali yako yote ndani ya dakika moja. Kama ambavyo Yesu alimpandisha shetani, shetani alimpandisha Yesu juu ya akamuonyesha miliki zote za dunia ndani ya dakika moja. Yaani umekaa, hiyo inaitwa bed sitter kule Kenya wanaiita. Yaani umekaa hapa, jiko la gesi hili hapa, kabati la nguo lile pale, jaba la maji lile pale. Mwanangu tumepita wote huko. Kwa hiyo usidhani wewe una mikosi au una mikosi, ni Mungu tu anakutengenezea ushuhuda. Yaani kila kitu unakiona. Kila kitu unakiona, TV ile pale, TV yenyewe ni inchi sijui 14, unaangalia hivi ndio unaona kila kitu. Jiko la gesi limekaa pale, kabati liko hapa, nguo umetundika pale. Yaani wewe uhitaji mlinzi, maana wewe ukigeuka hivi umekuwa kama omnipresent, umekuwa ni mtu uliyeko mahali popote saa yoyote kila wakati, unaona kila kitu. Tumetoka, lakini pamoja na kuona, nikiingia tu kwenye ile ghetto ninaona mbele, I'll never be broke again in my life. Siwezi kuwa masikini tena. Kwenye mabibi na mabwana, ninayo furaha kutangaza mimi sio masikini, siufanani umasikini, sitakuwa masikini wa roho na saa katika jina. Nani ananielewa aseme haleluya? Nani ananielewa aseme haleluya? Nani ananielewa aseme haleluya? Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Pe Yesu makofi ya utukufu.
Nani ananielewa? Wewe unavyoona mimi nafanania sio umaskini hata kuja kuwa. Labda nikae hapa mnione wote. Katika jina haupo nje, haupo ndani, haupo kushoto, haupo kulia, haupo mbele, haupo. Ukiona unajisikia vibaya, ndio hiyo roho napambana nayo kwako wewe. Hiyo
Kujisikia vibaya ndio umaskini wenyewe huo. Huo ndio unapambana nao.
Kwa hiyo mimi naongea nasema mchungaji ana majingapo. Yaani hiyo ndio unayopambana nayo. Watu wa Mungu, msidhani mimi nimeanza kuhubiri kwa ndege hivi kama mnavyodhani. Hapana. Mimi nilikuwa nahubiri kwa magari ya magazeti. Yaani nilikuwa naenda mahali kuhubiri napanda gari la nini? Hivi unaelewa maana ya kupanda gari ya gazeti? Unaondoka Dar saa 7 unafika Arusha saa 12 asubuhi, wanawaisha magazeti, inabidi yasomwe kabla siku haijapita. Unashika roho, unaomba toba zote kule, Baba naomba nisamehe kwa dhambi ninazozijua nisizojua. Naomba kama ikiwa sitafika, lakini Baba niko nasafiri kwa ajili ya kazi yako. Lakini kwa neema ya Mungu unafika. Kwani hamjawahi kusikia mimi nimewahi kuhubiria visoda? Hamjawahi kusikia Roho Mtakatifu leo kuniambia siku moja nikiwa nakaa kwenye chumba kimoja? Kuna siku nakumbuka tumeenda Dar es Salaam, nilikuwa naenda kwa nafikiri nilikuwa na wewe na Injili, wamekuja kunichukua airport, naenda Dar es Salaam kuhubiri. Nikapita mahali nikakumbuka, nikamwambia dereva simamisha gari. Nikaonyesha, nikasema mnaiona hii nyumba? Hii nyumba mimi ndio niliomba mwaka mzima, nilijifungia mle ndani. Kwa mwaka mzima nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Yaani kwa siku, kwa kila mwezi nilikuwa nimeweka ratiba ya kufunga mara tatu kutokea Januari.
Kumbuka Januari nimefunga siku 40. Ila kuanzia Februari, yani mpaka sababu siku 40 zinaenda mpaka Februari naisha. Kwa hiyo kuanzia March kwa kila siku nilikuwa nafunga mara ya kwanza siku 3 kila mwezi, siku 3 kila mwezi, siku 3. Alafu sitoki nje, natembea tu hivi rapa shatapa, natoka nje usiku natembea rapa shanda paka. Nikiwa katika hali hiyo ndio Roho Mtakatifu kuna siku nimelala akaniambia nenda kakusanya visoda, nikaenda nikakusanya visoda, njoo viweke, nikaviweka mezani pale geto kwangu. Akaniambia fungua Biblia, anza kuhubiri. Ndio nikaanza kufungua Biblia na vihubiria na viambia katika jina la Yesu unapokea uzima, visoda unapokea uzima, mpaka macho yangu ya ndani yakafunguliwa, nikaanza kuwaona maelfu ya watu kutokea kwenye visoda. Yaani mimi nahubiri kwenye visoda, nalia machozi, naona watu wameinuka wanapunga vitu, wanasema amen. Sio ghafla hivyo unavyodhani wewe. Unajua huyu amekuja tu, mimi sijaja tu mtu wa Mungu. Sijaja tu. Huyu ametokea tu, mimi sijatokea tu, wewe ndio umenijua tu ghafla. Lakini mimi sio wa ghafla. Mimi sijawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya kuhubiri Yesu. Niliajiriwa ofisini, kwenye ofisi kwa miezi 3. Baada ya miezi 3 nikaacha kazi. Nikaandika barua ya kuresign ndani ya masaa 24. Yule Samuel Sasali anayekujaga hapa ndo alikuwa HR wangu. Alikuja ananiuliza una uhakika? Nikasema mimi na sina uhakika, na ndio maana nimesign na nikakimbia. Nikakaa miaka 6. Hiyo nayo kusimulia miaka 6. Sijui mimi ni nani, nafanya kitu gani, ila kitu nilichokuwa nafanya, nilikuwa naomba, nilikuwa nasoma neno, nilikuwa naomba, nilikuwa nasoma neno, nilikuwa naomba, nilikuwa nasoma neno. Mungu ndo kaanza kunitengenezea kwenye nyakati hizo. Kwa hiyo unapoona kuna hatua Mungu ananipa na kuna mambo nakwambia yani mimi nikikwambia tunaenda, tunaenda. Watu wa Mungu nisikilizeni. Nikikwambia tunaenda, tunafanyaje? Tunaenda. Kwa sababu katika hicho kipindi Mungu, mimi ngoja niwaambie, mimi ni mkorofi by nature. Hiyo sitaki kuwaficha. Semeni haleluya. By nature mimi ni mkorofi. Sasa hicho kipindi ndio Mungu alikuwa ananipa unyenyekevu. Unajua ukorofi na kufulia haviendani. Huwezi kuwa mkorofi afu huna kitu. Unaenda mahali unawakaripia mafundi alafu ukishamaliza unakaripia boda boda. Haiendani. Kwa sababu Mungu ndo alikuwa anatumia hicho kipindi kunitengeneza. Akaniweka kuwa brokenness. Akanipa utulivu wa ndani. Mimi ni mtu hyper by nature, lakini nimegundua nadhani katika wanadamu watulivu waliotokea hichi kipindi cha hivi karibuni na mimi nipo. Hivi mnavyosoma kwenye ile andiko nitarudi, ila ngoja niwape buffet, nyewe mnahitaji buffet. Ila anachosema Biblia inasema Musa alikuwa ni mnyenyekevu na mpole kuliko wanadamu wote. Ila watu wengi wote tunamuona Musa kutokea pale, lakini tunashindwa kuelewa huyu Musa ndio ambaye kwenye ugomvi wa kusuluhisha baba yangu alitaka kwenda kuua mtu. Amekutana watu wanagombana, mahali pa kusema jamani elewaneni, kachukua panga. Alafu kule mbele Biblia inasema Musa ndio alikuwa mwanadamu mnyenyekevu kuliko wote. Unyenyekevu wa Musa umetokea jangwani. Maana yake huko, kwa sababu Musa alikuwa ni princess. Alikuwa ni prince, I mean. Alikuwa ni mtu ambaye anatarajia kukirithi kiti cha ufalme. Nakumbuka wakati ule wa Farao, historia zinasema Farao alikuwa na mtoto, Farao mdogo anaitwa Ramsi, ambaye ukimsoma Ramsi na Musa, Musa alikuwa na akili mara 10 kuliko. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anatarajiwa kuja kuwa Farao sio Ramsi, ni Musa. Kwa hiyo Musa amekuwa kwenye mazingira ya kishua ya kifarao, anajua mimi ndo mfalme, ndio maana anaweza kuua mtu wakati. Lakini Mungu alipomtoa anampeleka mtu aliyekuwa anaweza kuwa mfalme akachunge kondoo za baba mkwe. Watu wa Mungu, hivi mnaelewa kuchunga kondoo za baba mkwe? Lakini kuna kuchunga kondoo na kuchunga kondoo za baba mkwe. Hivi ni vitu. Daudi alichunga kondoo za baba yake, lakini Musa alichunga kondoo za nani? Za baba mkwe. Maana yake analala na shemeji zake. Yaani unachotakiwa uelewe, anaamka na shemeji zake na mke wake yuko hapo, anagombezwa na shemeji zake.
Mbona kula chakula cha bure, mbona hujakondoa leo umechelewa unalala kitu gani? Mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuwa mfalme, hapo lazima kiburi kiishe. Na ndio maana Musa alikuwa hyper. Mara ya pili Mungu anamtokea Musa, anamwambia Musa, kuna kijiti kinawaka moto akiteketea, naona nataka nikutume uende ukawakomboe watu wangu. Mungu na Musa anamwambia Mungu, subiri. Kijiti nimeona, ila unipeleki kizembe hivyo. Kwanza we unaitwa nani? Unaitwa nani? Niambie jina lako kwanza. Akaambiwa jina lake niko ambaye niko. Yaani unachotaka wewe ndio nitakachokuwa. Akasema hiyo la kwanza. Jambo la pili, unanituma na nani? Akamwambia naye kutuma naye. Jambo la tatu, yani unaniupa ishara gani? Lakini zamani Musa hakutumwa, alijituma mwenyewe. Akaenda akajifanya mkombozi, msionewe nitaua. Ila leo mpaka kijiti kimewaka haendi. Nakwambia mimi Mungu amenichonga mahali pasi, nikikwambia twende, twende. Sio mzuka. Kwa sababu na mimi nilikuwaga kama Musa, lakini kile kipindi cha kukaa miaka 6 ghetto, hujui cha kutumaini, hauna kitu unacho, una uhakika nacho ni damu, damu ya Yesu. Wema wa kutosha wenyewe nilikuwa sina. Hicho kipindi ndio Mungu akaniingiza katika maombi for years, praying, kuyazaa haya mambo yanayotokea leo. Kwa hiyo ninachokuambia mtu wa Mungu sio msisimko. Sikwambii msisimko, nakwambia kile Roho wa Mungu anachokisema. Na hata Roho wa Mungu anaposema Destiny City inainua hatima za kimungu na kuinua majitu, Mungu alikuwa anajua hayo majitu yamekaa hapa. Hii sio slogan, ni neno la Bwana. Ukiamini utakuwa hivyo. Niwaambieni watu wa Mungu, Mungu anataka kuitikisa Tanzania na moto wa Mungu kuliko miaka yoyote iliyowahi kutokea. Na ngojeni niwaambieni tu description nyepesi. Wakati huu namna Mungu atakavyoitikisa Tanzania na Afrika, haitakuwa kwa kila mtu kuwa mchungaji. Haitakuwa kwa kila mtu kuchukua speaker. Maana kuna watu wanadhani revival ni kupishana na wale watu ambao kila mtu amebeba speaker sokoni. Asante Yesu kwa ajili ya wanaohubiri. Asante Yesu, na mimi sipingani nao wanaohubiri sokoni. Na ndio maana nikipitaga nikiona nawapa sadaka. Lakini si pia hawa wanaohubiri sokoni siku hizi wanawahi mno, wanahubiri dakika 5 wanatumia dakika 20 kuomba sadaka. Hapana, sio kama mnanielewa. Hivi leo nimekuaje? Nimekuwa hivyo. Ngoja tu niwahubirie hivyo hivyo. Mnanielewa? Hiyo ina nafasi yake ya kuhubiri, ina nafasi yake. Na nakwambia mwaka huu katika jina la Yesu, kama hujaisha, lile gari nililowaonyesha litakuwa limefika hapa katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Yaani kuna aina ya uinjilisti tutafanya. Kuna hivi lile gari liko wapi? Ile ndio tulikuwa tunazunguka nalo Dodoma. Alafu ninawaruhusu wanangu, Mungu atawabariki. Ngoja sasa hapa nikae kama baba katika jina. Najua kuna wengine ni baba zangu hapa mnaniheshimu na waheshimu. Kuna wengine mnaweza kunizaa hapa na waheshimu, lakini ngoja nivae ofisi katika jina la Yesu. Mungu atawabariki mwaka huu na fedha. Mungu atawabariki mwaka huu na mali. Mungu atawabariki mwaka huu na vitu vya thamani kwa ajili ya utukufu wake. Yaani kuna kipindi ambacho tutaenda kushuhudia pale Msalato. Lile V8 lako Mungu alilokupa tunaenda nalo. Lile li Mercedes Benz lile GLSE ile yenye kidude pale ambacho unaweza ukatokea, wanaotumiaga wanasiasa kuhutubia, tunayakusanya, tunakutania hapa, tunasema twende, tunaenda. Alafu pale watu wanakula nyama, alafu unatokea kwenye ile gari, unafungua kile kinaitwa kinini kile jamani, kile kisunroof, unakifungua, unatoka pale. Gari letu lile kubwa limepaki pale na speaker, alafu unatoka pale unasema Yesu anakupenda. Unawaambia tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Umetokea kwenye sunroof ya V8. Huo ndio utukufu ambao Bwana anakwenda kuumwaga mwaka huu katika jina la Yesu, ili dunia ijue wokovu sio kuishiwa, wokovu sio ushamba, wokovu sio uzee, wokovu ni nguvu ya Bwana inayoleta mabadiliko. Paulo anasema kwa maana sionei haya injili ya Bwana, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila amini. Wanaopokea waseme haleluya. Wanaopokea waseme haleluya.
Na kuandaa hayo ndio yatakayotokea kwenye mwaka huu. Ile weekend Jumamosi katabayaka, ndio hilo hapo. Ile weekend Jumamosi ile umevaa vizuri, kwenye gari yako ina mafuta, watoto ada imelipwa, kila kitu kiko sawa. Alafu unaenda unatokea kwenye kisunroof, unawaambia watu wanapokula nyama pale, pokeeni neema ya wokovu, pokeeni neema ya wokovu. Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Alafu unarudi ndani, unafunga, unawasha AC, unarudi nyumbani kwako. Hayo ndiyo yanatokea mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema hayo ndiyo yanatokea mwaka huu katika jina la Yesu. Uinjilisti fulani hivi wa namna fulani hivi, maono ya hili gari, yani hili gari litakuwa lina popote penye watu ndo linapaki. Hakuna kutangaza si tutakuwa kwa siku 7. Hapana, si hatutakuwa kwa siku 7. Tutaomba kibali cha mji mzima. Yani popote tukikuta watu tunapaki. Dakika 5 tunawaambia tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, ufalme wa Mungu. Tunaitisha nafsi, tukiitisha nafsi ndinga inapaki, tunaingia kwenye gari zetu. Oh, mimi nakwambia haya mambo yatatokea kwenye macho yako hivi kwa jina la Yesu. Maradabashadabaya. Shetani ulikosea sana kuniprovoke. Wakati mwingine utuache tu sisi wengine hapa ndio, yani umenichanganya. Ile kitu nitakufanya mwaka huu utaamini. Ni nafsi. Watu wa Mungu, zawadi pekee tunaweza kumpa Yesu kwa alichotufanyia ni watu waokoke. Nafsi. That is the only gift you can give to him. Fedha za kwake, mali za kwake, dunia ya kwake, mbingu ya kwake, utajiri wa kwake, ametugawia ili tumzalie matunda. Na ndio maana huu mwaka ni nafsi. Nafsi, unakutana na mtu umependeza, perfume kali, sio kama unanielewa? Sio maji ya ukwaju, perfume. Akiuliza hiyo umenunua wapi? Amejichanganya. Anauliza ulikonunua, wewe unamwambia kwa habari ya Yesu. Ninyi kwani mnaona aibu nini? Ni kitu gani? Hivi Kristo angekuonea aibu wewe kwenye maisha yako, ungekuwa hivyo ulivyosimama? Mnachoona aibu ni nini? Jitambulisheni kwamba mmeokoka. Unajua hili kanisa ukiliangalia ni kama kanisa fulani la kizungu. Mwanangu, sisi wazungu hivyo unavyodhani, si wa Afrika. Tunampenda Yesu sana sana sana. Yaani ukituangalia sisi ni kama watu fulani wa kutiatia maji, wa kujaribisha. Hii mionekano tu Mungu ametupa ya kuhubiria Injili. Na ndio maana ukikuta sisi tunaomba utajuta. Wa kushika tumbo ameshika, wa kushika kichwa ameshika, wa mgongo ameshika. Hao ndio sisi. Ila ndio tuko hivi hivi, tunapendeza hivi hivi, tunang'aa hivi hivi, kwa sababu hii ni vifaa vya kuhubiria Injili. Kaya dabashadabaya. Mwaka huu Mungu anainua wafanyabiashara ambao hamtapita tena mahali pale pa kuvua viatu kwa jina la Yesu. Mtakuwa mnapita kwenye VIP, ili kule VIP mkatangaze Injili kwa watu wanaopanda VIP katika jina la Yesu. Mkikutana kule mnaheshimiana wote. Wanakuuliza wewe ni nani? Unasema mafuta yote ya Dodoma ndio mimi. Sio kama mnaielewa akili yangu eh? Nisikilizeni niwaambieni watu wa Mungu, mimi Mungu ameshanithibitishia na hayo maisha nayoishi. Fedha sio tatizo tena. Kwa sababu yani ngojeni, kwa sababu gani? Ukielewa ufahamu kwa nini fedha sio tatizo, sio kwa ajili ya show off. Kuna kusudi nyuma ya fedha. Kwa sababu wewe unahitaji kuwa bilionea ili uishi. Unahitaji malazi, makazi na mavazi. Shelter, food and cloth. Hiyo zinaitwa nini? Basic needs. Yani ndio unazozihitaji wewe kwenye maisha yako. Chakula, mavazi na malazi. Na malazi ni kitu chochote ambacho kinakupa kulala. Chakula ni kitu chochote kinachokupa kushiba. Nguo ni kitu chochote kinachokufunika. Lakini kwa nini Mungu akupe zaidi ya chakula, mavazi na malazi? Kuna kitu anataka pale ofisini.
Na Mungu amekuchagua kwa sababu pale ofisini wanakujua hali yako. Kwa hiyo ataanza kukuinua kwenye macho yao, wanaona. Nafikiri tu iwe ibada ya matamko tu. Mungu anajua watu wa ukoo wako, wanajua hali yako. Wewe ndio ambao walikuwa wanasemaga huyu atafika mbali. Walikuwa wanasema, yani wewe ulikuwa ndio unaonekana kama misfortune, yani wewe unaonekana wewe kama ndio mtu ambaye kwenye ukoo ambaye yani sio, unaelewa eh? Lakini Mungu atakuinua mbele za macho yao. Kwa sababu gani? Anataka nafsi. Yani kitu pekee utampa Mungu wewe kwenye mwaka huu ni nafsi za watu kuokoka. Ninakutuma katika jina la Yesu, nenda kamtaje Yesu kwa watu. Na kuwa mwinjilisti sio lazima uanze kuwakaripia watu mtakufa. Watu wanajua watakufa, hawajui nini cha kufanya. Ni mnaohubiri, acheni kwa watu wanazijua dhambi zao. Wewe ni mlevi, anajua, hajui afanye nini aache kuwa mlevi. Wewe nafikiri kuna mwanadamu anayefurahia kuwa mlevi? Kuna mwanadamu ambaye anafurahia kulewa anaanguka kwenye mtaro? Kuna mwanadamu mwenye akili anayefurahia? Hayupo anayefurahia. Ila kuna kitu kimemfunga ambacho hiyo hali imekuwa ni gereza, anashindwa nini cha kufanya. Wewe Mungu anakupa ufahamu wa kwenda kumwambia nini cha kufanya, sio tena kwenda kumhukumu. Sio wazinze, mtakufa, walevi, wanajua watakufa, wanajua, waambie wafanye nini wasife. Pokea hayo mafuta katika jina la Yesu. Nasema pokea hayo mafuta katika jina la Yesu. Nasema pokea hayo mafuta katika jina la Yesu. Haya, Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa utukufu, hili neno utukufu, si ndio mmeshaelewa kwa nini nipo na ninyi? Neno hili utukufu kwenye Biblia mara ya kwanza linaonekana kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza. Na hili neno linapoonekana kwa mara ya kwanza, Mungu analionyesha kupitia maisha ya Yakobo. Lakini mind you, kitu cha msingi sana kinachoonekana hapa sio utukufu wa Mungu, ila ni reflection ya utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Nishike vizuri, maana nataka nikufundishe. Biblia inasema hapa ni wakati ambapo Yakobo amekimbia kutoka kwao, naye ameenda kuishi kwa baba mkwe. Sijajua Mungu ana kitu gani na kuwahamba watu kwenda kuishi kwa baba mkwe. Maana Musa, Yakobo naye, Mungu epushia mbali. Mungu, mimi nimeshakuelewa kabla ya kwenda kwa baba mkwe katika jina la Yesu. Basi Yakobo hapa ameenda kuishi kwa Labani. Labani ni mjomba wake, at the same time ni baba mkwe wake. Na Biblia inasema alipofika kule Yakobo akafanikiwa sana kwenye kila alichokifanya, akawa anafanikiwa sana. Sasa maneno ya mafanikio ya Yakobo, sasa shemeji zake ndio wanaongea hivi. Wanasema basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Wana wa Labani ni wana wa baba mkwe, manake mashemeji wameanza. Anasema wakisema Yakobo amechukua mali yote ya nani? Ya baba yetu. Na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii nini yote. Utaona kwenye hilo neno anatumia neno fahari, lakini ukienda kwenye KJV, King James Version, ambayo hiyo ndio inatolewa kwenye tafsiri ya asili ya hilo andiko, utaona kuja kugundua anaongea sio NKJV, hii ni New King James Version. Ninataka King James Version, KJV, ambayo hiyo ndio imetoka kwenye tafsiri ya maana. Utaona hapa kwenye neno la fahari yeye anatumia neno nini? Glory. Sio kama umeona eh? Maana yake anasema hivi, anasema and of what which was our fathers hath he gotten all this glory. Anasema na kutokea kwenye kile kilichokuwa cha baba yetu amepata utukufu huu wote. Na hilo neno utukufu hapo sio doxa. Ili neno utukufu hapo ni kabod.
K A B O D. Sikutishii. Kuna kitu nataka nikufundishe uelewe tofauti ya utukufu na dimensions za utukufu. Kwa neno linalotumika hapa utukufu kwa mara ya kwanza sio doxa, ni kabod. Na ndio maana siku utukufu wa Mungu unaondoka kwenye taifa la Mungu, yule mama alipiga kelele akasema neno gani? Ikabod. Maana yake utukufu wa Mungu unaondoka juu ya nchi. Kwa hiyo ika ni kuondoka, kabod ndo utukufu wenyewe. Tuko tayari mpaka hapo eh? Kwa hiyo hapa ndo tunaona utukufu wa Mungu unathibitika juu ya mtu anaitwa, sio utukufu wa Mungu, utukufu neno la kwanza linatajwa, lakini kumbuka huu sio utukufu wa Mungu, ila ni utukufu wa Mungu ambao umedhihirika kwenye maisha ya mtu. Si kama nikisema hivyo unanielewa eh? And this is not a direct glory to God, lakini ni kitu ambacho kimedhihirika kwenye maisha ya Yakobo. Sasa hawa watu kitu ambacho hawakujua, walidhani Yakobo anatajirika kwa sababu ya mali ya baba yao, lakini baba yao mistari ya mbele alikuja kukiri ya kwamba yeye ndio ametajirika kwa sababu ya Yakobo. Ni vizuri uelewe, kuna watu ukiwa nao kuna neema unaipata, sio kwa sababu uko smart, ila kwa sababu uwepo wao kwenye maisha yako una provoke kitu cha kimungu ndani yako. Na ndio maana zawadi kubwa Mungu atakupa mwaka huu ni watu. Na ndio maana pia mkosi mkubwa Mungu atauondoa kwenye maisha yako mwaka huu ni watu. Nimetabiri. Kwa hiyo wakati hao wanasema Yakobo ametajirika kwa mali za baba yetu, lakini ukienda mbele kuna wakati Yakobo anasema ninajua. Alafu Yakobo hamwabudu Mungu wa baba yake huyu, lakini anajua, anasema kwa sababu ya Mungu wa baba yako. So unaona hili neno glory linatuonyesha kitu gani ambacho hapa unaona ni fahari hii yote. Maana yake kumbuka, Yakobo alishakutana na Mungu na akamwambia, ukinifanikisha niendako, ukanipa chakula nile na mavazi nivae, na ukanirudisha mahali hapa, anasema utakuwa Mungu wangu, na kwenye kila utakachonibarikia nitakutolea fungu la kumi. Wakati huo hakuna sheria juu ya fungu la kumi. Yaani maana yake Yakobo anachosema nitasubmit kwenye will yako kwa mapenzi yangu mwenyewe. Alafu Mungu kumbe amelisikia lile neno akaondoka nalo. Yakobo anaenda kuishi kwa Labani. Labani karibu kila mwaka anabadilisha mshahara wa Yakobo. Ila kila akibadilisha ndio ina turn out kwenye favor ya Yakobo. Anamwambia kuanzia sasa watakaozaa ambao hawana madoa ndio watakuwa wa kwako. Huo mwaka wanaozaliwa. Sema sasa wenye madoa. Alipoambiwa wenye madoa, Yakobo analala usiku hana hili wala lile, anaota. Anaota namna ya kutengeneza wenye madoa. Anatengeneza asubuhi. Msimu unaofuata wote wanaotokea wenye nini? Niambieni kama ni anayehusika ni Labani ama kuna nguvu nyuma ya pazia inayombeba Yakobo. Na hata Yakobo pia yeye hakuwaigi kujua kama kuna nguvu. Alikuwa anajua ni nguvu yake. Ndio maana siku amekutana na malaika, malaika alimvunja mguu. Alipokutana na malaika, kitabu cha Mwanzo sura ya 32, Biblia inasema akapigana naye eleka hata alfajiri. Alafu yule malaika akamvunja sehemu ya paja. Now, kwenye mieleka nguvu ziko wapi? Kwenye paja. Kwa hiyo ujumbe wa kinabii malaika aliyokuwa anatuma kwa Yakobo ya kwamba utashinda, lakini sio kwa nguvu zako. Yaani hii vita, yaani Mungu ameenda kupigana na mtu alafu amemwachia ashinde. Na anajua Yakobo ana mdomo. Akasema, "Ese nilimweka hapa. Pale asingeweza kuinuka." Ikabidi amvunje. Biblia inasema akamvunja panapo uvungu alipoona kuwa mshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
alipokuwa akishindana naye. Alafu alipoteguka, maana yake hapa inatakiwa tu kwenye akili ya kawaida awe ameshashindwa, si ndivyo eh? Lakini angalia mstari unaofuata, anasema akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Lakini amevunjika, yuko chini, amevunjika, yuko chini. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema ni Yakobo. Akasema, akamwambia jina lako hautaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Nimeshindaje? Umenivunja, niko chini. Maanake Mungu alichokuwa anafundisha Yakobo sio uwezo wa kupigana kwako. Mimi nina neema yangu tu inafanya kazi juu yako. Ndio ninachokufundisha mwaka huu, usitegemee jitihada. Ukitegemea hayo mapaja yatavunjika. Si kwamba twafikiri sisi tuna uwezo wa kufanya jambo lolote kwa nguvu zetu wenyewe, bali kwa nguvu za Mungu. Yaani haya matamko ya kichaa nayokupa, si kwamba nafikiri mimi nina nguvu sana, ila ninajua aliyenituma niseme. Akisema imekuwa. Sasa you see, ili neno tunaliona, nimekupitisha kwenye story ili kukuonyesha kwamba kumbe Yakobo kuna kitu cha kibaraka ambacho kilikuwa kinamfukuzia, ambacho ndio kikawa kinadhihirisha utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, na ndio maana hili neno analitumia linaitwa kabod. Sasa kabod ni kitu gani? Kabod, hii sentensi, hili neno linamaanisha mambo kama matatu. Jambo la kwanza, uzito wa utukufu wa Mungu. Neno la kulishika ni uzito, the weight of glory of God. Uzito wa utukufu wa Mungu. Hilo ndio neno ambalo natamani kufundisha leo, labda nitakaa tu kwenye hilo. Kwa hiyo anapoongea kwa habari ya uzito wa hilo neno, kuna kitu ambacho natamani ukione kitakusaidia sana kujua ya kwamba kuna mambo kwenye Biblia yalikuwa yakionekana yana display uzito wa utukufu wa Mungu, kama ile ya Yakobo. Lakini ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 12 nafikiri, let me confirm. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 ndio utaona kwa mara ya kwanza, Kutoka sura ya 16, sorry, Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa 7 na mstari wa 10 ndio utaona kwa mara ya kwanza kwenye Biblia utukufu wa Mungu ndio unadhihirika. Na utukufu wa Mungu unaodhihirika, unaona anasema mstari wa 7, na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa nani? Wa Bwana. Kwa hiyo kule kulikuwa kuna utukufu ambao umedhihirika kwa Yakobo. Na ule utukufu umedhihirikaje? Umedhihirika kwa sababu ya matokeo alionayo, mali alizonazo, utajiri alionao, heshima anayoanza kuipata. Wale watoto wanapoona wanatafsiri hii ni glory, ni kabod, ni udhihirisho, utisho, uzito, uzani wa madhihirisho ya Mungu kwenye maisha ya Yakobo. Hapa sasa ndio utukufu wa Bwana unaonekana kwa mara ya kwanza. Anakuwa kwa kuwa yeye husikia manunguniko yenu mnayomnungunikia Bwana, na sisi tunani hata tunakunungunikia. Mstari wa 10 tena utaona hilo neno. Mstari wa 10 analiandika tena. Mstari wa 10 hilo neno, nipeleke mstari wa 10. Anasema ikiwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli, wakaangalia upande wa bara, na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo nini? Wingu. Na utukufu wa Bwana bado ni neno nini? Kabod. Sasa ndio unaliona hili neno utukufu wa Bwana linakuja kutokea, ambalo sasa kwenye tafsiri ya Agano la Kale mara zote unaona utukufu, uelewe sio doksa. Kwa sio kuona tafsiri utukufu kwenye Agano la Kale kama doksa. Mara zote ukiona utukufu kwenye Agano la Kale ni nini? Kabod. Na hii kabod nimekwambia ikiwa ina maana gani? Ikiwa ina uzito. Ikiwa ina uzito, inaonyesha uzito wa uwepo wa Mungu juu ya mtu, juu ya watu, juu ya kitu. Ambao sasa ndio utaona ukirudi sasa kwenye maandiko yote ya Agano Jipya, neno utukufu wa Mungu sasa linatafsiriwa kwenye neno doxa, ambayo sasa ndio nirudishe kwenye lile andiko nimalizie hapo. Agano la Kale wanatumia Kiebrania kabod, Agano Jipya wanatumia Kigiriki. Nimeshafundisha haya mambo sana. Sasa utakuja kugundua tafsiri ya doxa Inatofautiana kidogo na tafsiri ya kabod, ingawa neno lile lile ni utukufu. Wakati kabodi ni uzito wa udhihirisho wa Mungu, doksa ni ufunuo wa utukufu wa Mungu. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Wakati kabod ni uzito, yani ni kitu ambacho ukisimulia unasema ye. Kukielezea uwezi, ila doksa unaweza kuielezea, kwa sababu utukufu huu ni Mungu kufunuliwa juu ya watu. Kwa tunaposema doksa ni mwaka wa doksa, tunachomaanisha yani Mungu atajifunua kwenye maisha yako in a way, vitu ulivyovisoma unaweza kuvifanya. Watu wachache wamenielewa. Acha kuandika, niangalie. Ukimisi umemisi mwaka mzima. Kabod unaweza kuelezea kwa sababu ni uzito, unaweza kuelezea ya kwamba Mungu aligawanya bahari ya Shamu. Huo ni uzito wa utukufu wa Mungu. Hiyo ni kabod. Lakini doksa, yani kile ulichokielezea kimefanyika kuwa sehemu ya wewe, na wewe unaweza ukatembea kwa ufunuo wa kile ulichokisoma, alafu ukafanya kile ama zaidi ya kile ulichokiona. Ndio kazi ya huu mwaka. Ndio sababu sasa ukirudi hichi kitabu cha Yohana sura ya kwanza, nishike hapo namalizia. Anapoanza kusema mstari wa 14, naye neno akafanyika mwili. Hapa kimsingi Yohana sura ya kwanza nzima anamtambulisha Yesu. Na ndio maana ukienda mstari wa kwanza anaanza kutuonyesha hivi, hapo mwanzo kulikuwako na neno. Maana yake mwanzo huu nimeshakufundisha ni mwanzo upi? Ni mwanzo wa wewe Mungu aliyejifunua kwako, lakini sio mwanzo wa Mungu. Nimewaacha wengi. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, alafu naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Wewe kufundisha hili somo, hii kitu inawachanganyaga watu wengi sana. Na huu mwanzo anaorifaa Yohana ni Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu tunaona tatizo, giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari unaofuata, mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Na hapa nuru sio mwanga, nuru ni ufunuo wa Kristo. Naomba nitafutie ile andiko, nasema na aliposema nuru ikawa, na hiyo nuru imezuka mioyoni mwetu. Pengine ndio utaelewa vizuri. Kuna wakati anakuja kufafanua, anatuelezea hii nuru ilikuwa ni kitu gani. Anasema na ile nuru aliyoisema ikawa ndio ambayo imekuja kuzuka mioyoni mwetu. Unaona, Mungu akasema iwe nuru na nuru ikawa. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Baada ya kusema mstari wa 4 anasema Mungu akaona, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Alafu kutokea hapo mstari utaniambia, nirudishe kwenye Yohana sura ya kwanza. Utaona rudi mstari wa kwanza, umeniwaisha sana. Umedaka ufunuo. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Sasa kumbuka, Mungu aliumba kwa neno. Alisema iwe nuru na nuru ikawa. Na wengi sisi tunavyoona huwa tunaona Mungu aliumba kwa neno ni kitu alichotamka, ni kweli, ni spoken word. Lakini lile neno lilikuwa limefichwa ndani ya ufunuo wa Kristo Yesu. Na ndio maana anasema hivi huku mwishoni, mstari unaofuata anasema kitu gani? Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3 anasema kitu gani? Na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake anachotuambia Yesu ndio neno la Mungu. Twende tena, twende tena, nimewaacha. Nikiwapata wote nitajua. Na kushauri usiandike. Hii hata ukiandika kuelewa ni ngumu, nisikilize tu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Maana yake pasipo Yesu hakuna chochote Kumbuka hapa anaposema neno hamaanishi maneno. Hapo mwanzo kulikuwa na Biblia, nayo Biblia ilikuwa kwa Mungu, nayo Biblia ilikuwa ni Mungu. No, anachokimaanisha hapa, anamtambulisha Yesu. Hapo mwanzo alikuwepo Yesu, naye Yesu alikuwa kwa Mungu, naye Yesu alikuwa na vyote vilifanyika kupitia huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyaje kilichofanyika. Unaona mstari unaofuata, mstari wa 4 anasema kitu gani? Na ndani yake ndimo ulikuwamo ule uzima, na ule uzima ulikuwa ni doxa. Kwa sababu nuru na utukufu ni vitu vinavyoenda pamoja. Na ndio maana Isaya anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Angalia mstari wa 5 anasema kitu gani? Mstari wa 5 anasema hivi, oh my God. Okay, kabla hujarudi kule, asante, niache hapo. Anasema kitu gani? 1 2 3, soma ubaoni wote. 1 2 3, hii ngoja nikae kabisa. Soma ubaoni wote. Anasemaje?
Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani.
Kumbuka ni Mungu aliyefanyaje? Aliyesema. Maana yake ni past tense. Alisema lini? Alisema pale iwe nuru, nayo nuru ikawa. Ehe, nuru itang'aa gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Afanyaje? Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu, doxa ya utukufu wa Mungu. Alafu utukufu wa Mungu wote unapatikana kwenye nini? Yaani ukimuelewa Yesu umemuelewa Mungu. Achana na Mungu. Sio kama nimesema vizuri. Unajua hata wanafunzi walikuwa wanataka wapande viwango. Wao baba, wana Yesu tuonyeshe baba. Wewe tumekaa na wewe, sisi tunataka baba. Baba. Akamwambia mmekaa na mimi muda wote na bado mnasema baba. Yoyote atakayeniona mimi amemuona nani? Amemuona Baba. Kwa ukimuelewa Yesu ndio umeelewa tabia ya Mungu. Na ndio maana kwenye mwaka huu nitakufundisha vitabu vya Injili mpaka uanze kujiona kama wewe ni Yesu. Hivi si kama kuna mtu namuelezea hapa kitu eh? Sasa nirudishe kwenye ile Yohana mstari wa 4. Unaona hii tutarudi baadaye niwekee hilo andiko, lakini nirudishe kwenye Yohana. Unaona mstari wa 4 anasema kitu gani? Mstari wa 4 anasema na ndani yake ndipo ulikuwa uzima, na ile uzima ilikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani. Alafu anatuelezea wala giza halikuiweza, past tense, halikuiweza lini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu kisha Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa wakati huo. Na ndio maana anatumia neno halikuiweza, sio haliiwezi. Anaongea kwa habari ya past tense. Kwa hiyo maana yake hata giza, uharibifu ulipotokea, as long as Kristo alikuwepo, uharibifu haukuwa mkubwa kuliko nuru ya Kristo. Ni nini nachokwambia? Mwaka huu chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yako, utukufu utakuwa mkubwa kiasi kwamba utukufu, yani utakuwa mkubwa kiasi cha vitu vitaelea, vitakuja, vitapita, hautajua kama viliwahi kuja, kwa sababu utukufu wa Bwana mwingi utakuwa umekufunika katika jina la mamlaka la Yesu. Sema amen.
Yaani kuna kiwango Mungu anakufunika na utukufu wa Kristo kiasi kwamba vitu vinatokea na uoni kama vina. Ndio nilikwambia pale mzee Oyedepo leo kuulizwa, mzee una matatizo, akasema pengine yalikuja na sikujua kama yamekuja. Kwa sababu wakati watu wanategemea sasa ndio utalia kilio, ndio unasifu Mungu kuliko ambao wamepokea kitu. Sasa twende, nataka nikufikishe mpaka mstari wa 14, alafu haya mengine tutamaliza nayo Jumapili. Mstari wa 6 anasema kitu gani? Palitokea mtu ametumwa na Mungu, jina lake ni Yohana. Na huyo Yohana ni binamu yake Yesu. Wote tunaelewa eh? Huyo alikuja kama ushuhuda ili aishuhudie ile nuru. Na kumbuka hapa anaendelea kumtaja Yesu kama neno na kama nini? Kama nuru. Everybody look at me. Anamtaja Yesu kama nini? Kama neno na kama nini? Alafu anasema wote wapate kuamini kwa yeye. Mstari wa 8 anaweka vizuri. Huyo Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja
Aishuhudie ili msimchanganye, kwa sababu pia Yohana ile nuru ilikuwa imemwakisi kiasi kwamba mpaka watu wakawa wanadhania Yohana huyu ndio mwenyewe. Yaani Yohana ni trailer ili aishuhudie ile nuru. Mstari unaofuata, mstari wa 9, kulikuwako na nuru halisi amtiae kila mtu akija ulimwenguni. Tofauti ya kabodi na doksa, kabodi unaweza kuisimulia, lakini doksa inapokuja inaambukiza. Na ndio maana anasema hivi, kulikuwa na nuru halisi ambaye amtiae nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Twende mstari wa 10, twende haraka. Alikuwamo ulimwenguni, hata kwa yeye. 1 2 3, hebu soma. Kuna vitu usiposoma utaelewa. 1 2 3, tusome wote na mimi nikae tusome.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Soma tena hapo.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako.
Yaani maana yake Yohana, niangalie, anataka kumtambulisha Yesu kwa Wayahudi. Ila Wayahudi wanamjua Musa, wanamjua Ibrahimu, wanamjua Isaka, wanamjua na Yakobo. Sasa anachowaambia huyu mtu, msiwe fooled kwamba amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi, mkazani ni wa kipindi hichi. Yaani huyu alikuwako ulimwenguni kabla ya ulimwengu. Yaani kabla ya huu ulimwengu na hao watu mnaowataja ninyi hawajakuwapo, yeye alishakuwepo. Na kwa sababu yeye alikuwepo ndio akaufanya ulimwengu. Hapa ngoja niwe mwalimu. Hii haina ufunuo mwingi, lakini ina ufunuo mwingi sana, lakini unahitaji uwe na utulivu kunisikia. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulikuwepo. Alafu anasemaje? Wala ulimwengu. Yohana ameandika vitu vigumu. Alikuwako ulimwenguni, yani kabla ya ulimwengu alikuwepo, yeye ndio akatengeneza ulimwengu, lakini alipokuja ulimwengu, ulimwengu haukumtambua. Twende. Alikuja kwake. Kwenye tafsiri nyingine anasema alikuja kwa walio wake, na walio wake hawakumpokea. Alafu sasa, na hapa anaposema alikuja kwa walio wake, specific anazungumza juu ya Wayahudi, na Wayahudi wakamkataa. Na mimi huwa nasema asante Yesu kwa Wayahudi kumkataa, maana sisi ndio tukapata njia ya kupenyea. Wanyakyusa wakaingia pale, Wachaga, Wahaya, Wahehe, Wakinga wakaingia pale, Wamasai wakaingia pale. Alafu mstari unaofuata anasema, no, mstari wa 11. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea. Sema neno wote. Wote ni kina nani? Ni wote, si ndivyo? Upo kwenye kundi la waliompokea. Upo kwenye kundi la waliompokea. Maana yake pia wewe umeanguka kwenye kundi la kina nani? Twende taratibu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya Kiingereza hapa Biblia inasema aliwaadapt, aliwaasili. Yaani maana yake wewe kwa kuzaliwa sio, ila Mungu na adoption inapotokea unakuwa na haki ile ile ya kuzaliwa, unakuwa na jina lile lile la kuzaliwa, na unakuwa na tabia zile zile za kuzaliwa. Kwa hiyo hapa ndio nataka nikuonyeshe ya kwamba wewe ulishaadaptiwa kutoka kwa Wahaya ukaingia kwenye ukoo wa kimbinguni. Kwa hiyo kunaosemaga kuna mambo ya nyumbani yananifuatilia, swali ni nyumba ipi? Pastor, mimi unajua kwenye kijiji nilichotokea watu wa watoboi, najua ni kweli, lakini kwa ufahamu umetokea kwenye kijiji kipi? Ni kweli wewe ni mtu wa Tanga, lakini siku ulipozaliwa mara ya pili ulipewa uwezo wa kutolewa kwenye ukoo wa Tanga ukaingia kwenye ukoo wa Yesu. Ukitaka kugundua kwenye ukoo wa Yesu ndugu zako ni kina nani, kasome Mathayo sura ya kwanza. Na tabia zao ni nini, nenda kawasome kwenye Biblia. Na ndio maana kwenye mwaka huu kwa neno hili, laana yoyote ya ukoo inayokufukuzia, kama ukoo wa Yesu una laana, then unaruhusiwa kuwa na laana.
Lakini kama ukoo wa Yesu mpaka makahaba waliheshimika, wewe unaweza ukaheshimika katika jina la Yesu. Nimalize. Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale waniaminio jina lake, jina la Yesu. Alafu angalia, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mstari wa 14 sasa. Naye neno ametupitisha huko kote juu ya huyu Yesu aliyoyafanya wakati akiwa mbinguni, akaona haitoshi, akafanyika nini? Mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee. Maana yake, kumbuka kule mwanzoni walikuwa wanauelezea, ila sasa wanauona, kwa sababu utukufu umefanyika mwili, umekaa katikati yao. Anasema utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa nimalize mahubiri yangu kwa hili neno, neno akafanyika mwili. Kuna tafsiri mbili za muhimu nazotamani uzione kutokea kwenye haya maandiko. Anaposema neno akafanyika mwili, jambo la kwanza ni Yesu Kristo kama Mungu. Anapoandika anasema uliona kuwa kama Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Maana yake alipoamua kushuka duniani aje kuvaa udunia, yani ili aishi kwenye maisha tunayoishi sisi. Ndio tafsiri ya kwanza ya neno kufanyika mwili. Sio kama kuna mtu ananielewa eh? Kwa hiyo hapa wakina Petro na kina Yohana wanaongelea ile experience ya kukaa na Yesu, kushikana naye mkono, kula naye chakula, wakimuona akisinzia, wakimuona akiamuru pepo ufanye hichi unakuwa, hichi kisiwe, hichi kinakuwa, hichi kisiwe, hichi kinakuwa. Wanaongelea kwa habari ya ile personal experience, yani Yesu kuwa Yesu. Lakini sasa tafsiri ya pili ya neno kufanyika mwili, kwa sababu mwisho wa siku Yesu alipofanyika mwili alipaa akaondoka, lakini kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu Yesu huyu huwa analivuvia neno lake, maandiko haya matakatifu yaliyoandikwa kwenye Biblia. Alafu haya maandiko yanakuwa sehemu ya maisha ya mtu. Yaani unafika wakati unasoma Biblia, alafu kile kilichotokea Biblia Roho Mtakatifu anakushawishi, yani wewe kinaweza kikakutokea zaidi ya kilivyokutokea. Maana yake neno limetoka kuwa maandishi, limefanyika mwili, limekuja kwenye maisha yako binafsi. Kwa hiyo wakina Petro walimuona, sisi hatujamuona kwa macho, lakini kwa njia ya imani kupitia maandiko tunaposoma tunaona possibility zote za wao walichokiona ndio kinachotokea. Kwa hiyo doksa haipo kama neno halijafanyika mwili. Kwa wakati unashauti doksa, lazima uwe kuna kitu kimefunuliwa kwenye neno. Na ufunuo huu sasa ni asante Roho Mtakatifu. Kumbuka nilikwambia doksa, tafsiri ya kwanza ni nini? Ufunuo, revelation of Christ, ufunuo wa Kristo. Maana yake ni pale ambapo, yani haya maandiko, watu wa Mungu sikizeni niwaambieni, mimi mambo yoyote ya ukichaa nayo yafanya kwenye maisha yangu ambayo mengine mmenishuhudia, mengine huwa naogopa kuwaambia kwa sababu ya vifua vyenu. Yesu anasema hata sasa nina mambo mengi ya kuwaambia, lakini hamtaweza kuyabeba. Kwa kuna mengine huwa nawaambia, mengine siwaambii. Ni kwa sababu kuna kitu nilikiona kwenye neno la Mungu. Yaani nilipoona kwenye neno la Mungu, alafu kile kitu kikazuka maishani mwangu, nikachagua kutembea kwenye kile nilichokiona na kila ninachokifanya. Hivyo ndivyo maisha yetu sisi kama kanisa yamekuwa toka siku ya kwanza, maisha ya kuvunja rekodi. Na ninawaambia tena, kama Bwana aishivyo, si mmeona hicho kilichotokea? Oneni rekodi Mungu atakayoivunja ndani ya miezi miwili inayokuja kutokea hapa. Lakini hicho kitu hakitokei mpaka neno lifanyike nini? Mwili. Yaani ukisoma maandiko usio unaona Musa, usio unaona Yohana. Yaani wewe unaingia wapi pale katikati kwenye stori ya Yohana na Musa na Yakobo na Petro? Kwa sababu kabod. Sasa ufunuo ni wakati ambapo wana wa Israeli wanapita kwenye bahari ya Shamu, alafu Mungu anatumia mkono wa Musa, nishike na malizia, kugawanya bahari, Alafu bahari inaenda kushoto, inaenda kulia, wana wa Israeli wanapita pakavu. Hiyo inaitwa nini? Kabod. Lakini doksa ni wakati ambapo wanafunzi wa Yesu wapo juu ya bahari, na bahari kwa sababu ya msukosuko wa upepo inataka kuwameza. Alafu Yesu anatokea, hapigi bahari ili atembee kwenye nchi kavu. Ila anaamua kutembea juu ya hiyo hiyo bahari. Kwa sababu Musa katika kabod, utukufu wa Mungu, alishindwa kuviolate sheria ya bahari, ikabidi atengeneze sheria ya nchi kavu. Lakini doksa, kwa sababu ni ufunuo, unakuja na kitu kikubwa kuliko sheria ya bahari, ya kwamba bahari haibebi kitu kizito. Lakini kwa sababu doksa ni ufunuo, na huo ufunuo katika yeye hakuna, vyote vilifanyika, vyote ni pamoja na bahari. Kwa hiyo Yesu anachokisema, mimi sina haja ya kupiga bahari ili pawe ardhi kavu, nitembee juu ya ardhi kavu, lakini uwezo nilionao mimi, hiyo hiyo bahari ninaweza kuitembelea juu yake. Ninatangaza kwa aliyedaka huo ufunuo katika jina la Yesu. Kuna dimension utaanza kutembea ambazo zitakuwa ni ufunuo wa Mungu ambao hauelezeki kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu atavifanya kwenye maisha, uliviona kwenye Biblia, utavitafsiri kwenye wakati wa sasa kwa jina la mamlaka. Mimi wakati huu sihitaji kutembea juu ya bahari, maana sina cha kuonyesha. Lakini wakati wa bahari ya dhoruba ya huu upepo uliotokea, bahari ya dhoruba ya upepo uliotokea, na hilo jengo kuanguka na maisha kuonekana yapo, na limeanguka mwezi wa kwanza, na mwezi wa kwanza watu ndio wanasemaga ndio mwezi ambao ni mwezi una tarehe ndefu, watu hawana fedha. Katikati ya mwezi huo kuna kitu kitainuka ambacho kitakuwa kimekuwa provoked na utukufu wa Mungu. Katikati ya mwezi wa kulipa ada ndio Mungu atajitukuza kwenye kitu ambacho watu wanakiogopa kinaitwa fedha. Ila katikati ya mwezi huo ndio fedha ambayo hamjawahi kukusanya kwenye kanisa hii itatokea, ili utukufu wa Mungu uthibitike ya kwamba yeye yuko juu ya fedha, yeye yuko juu ya misimu, yeye yuko juu ya watu, yeye yuko juu ya vitu, yeye yuko juu ya kila kitu chote. Na hiyo, mabibi na mabwana, hiyo ndio tunaita doksa. Pe Yesu makofi kama unanielewa.
Kaa chini. Kwa hiyo unaona, yani yote ni miujiza. Yani Musa yote ni miujiza. Ila muujiza wa Musa umetengeneza kanuni. Kwa sababu ni uzito, ule ni uzito. Na watu wakisikia, sijui watu wamenielewa. Yani watu wakisikia, sasa jamaa alipiga maji, maji yakaenda huku na huku, akapita bahari kavu. Ni muujiza. Lakini niambieni, muujiza uko wapi? Kati ya kutengeneza njia kwenye maji na ukapita kwenye njia, ama kupita juu ya maji na kuyafanya maji kuwa njia. Hiyo ndio tofauti ya kabod na doksa. Sasa huu mwaka sio wa kabod.
Huu ni mwaka wa doksa katika jina la Yesu. Wewe unadhani umewahi kuona miujiza? Nakwambia hujawahi kuona miujiza kwa jina la Yesu.
Ninyi lile jengo Mungu aliwajengea miezi miwili. Na tunamshukuru Mungu, ulikuwa ni muujiza, lakini ilikuwa ni kabod.
Kuna doksa inakuja. Nasema kuna doksa inakuja, sijui inakujaje, lakini kuna doksa inakuja ambapo watu watakapoona wataona utukufu wa Bwana. Wewe si katika kile kipindi cha shida ulioipitia, kweli shida ilikuwepo, ila Mungu alikupa amani. Lakini safari hii hatakupa tu amani katikati ya shida, ila atakupa wewe kupita juu ya ile shida katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Ninatabiri doksa juu ya maisha yako.
Kabod ni nini? Kabod ni pale Elisha anapoenda anafufua mfu. Kabod ni pale Yesu anapoenda anamfufua Lazaro. But guess what? Kwa hiyo ule ni uzito wa utukufu wa Mungu, kwa sababu Lazaro amefufuka. Kifo ndio ultimate result. Yani kifo ndio kitu kinaogopwa na kila mtu. Lakini Yesu anaenda anafufua. But guess what? Hiyo ya kufufua pia ni kabod, sio doksa. Kwa sababu gani? Hata Lazaro alipofufuliwa alikufa tena. Yule mtoto aliyefufuliwa na Elisha alikufa tena. Na Elisha mwenyewe aliyefufua akafa tena, ila tu alikufa kibabe, mifupa yake ikafufua. Na yule aliyefufuliwa na mifupa ya Elisha alikufa tena. Hiyo inaitwa kabod. Ni ushuhuda. Doksa ni nini?
Doxa ni Yesu aliyemfufua Lazaro, naye akaenda akafa. Alipokufa, alafu sio kwamba alifufuka, alijifufua mwenyewe kutoka katika wafu. Yaani Biblia anasema ya kwamba liangusheni ili hekalu kwa siku tatu, na ndani ya siku tatu nitalijenga mimi mwenyewe. Maana yake anasema nyewe nipigeni, mimi nitaenda takaa siku tatu, siku ya pili, siku ya tatu nitaondoka mwenyewe. Kufufua watu ni kabodi, lakini Yesu kufufuka kwa nguvu yake mwenyewe kutoka katika wafu, hiyo ni doxa. Ninatabiri katika jina la Yesu, yale ambayo Bwana ameyarejesha kwenye maisha yako, hiyo ni kabodi, utukufu ni uzito, lakini yakirejea hayatapotea tena. Hiyo ni doxa kwa jina la. Ninatangaza vyovyote ambavyo Mungu amekurejeshea havitapotea tena. Sijui kama kuna mtu simama na maliza, sijajua kama mtu ananielewa. Anasema na roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yenu, naye ataifufua miili yenu katika jina la Yesu. Matumaini yaliyokufa yakiinuka wakati huu hayatalala tena katika jina la Yesu Kristo. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, hali ya kiroho ya mtu iliyokufa safari hii ikiinuka haitalala tena katika jina la Yesu. Maana sio tu kabodi, maana wakati huu ni doxa. Ni kweli kabodi inaweza ikafufua, alafu kuna mazingira yakatoka kikakaa tena, lakini doxa ikija, ikifanya imefanya, ikifanya imefanya. Ninatamka uchumi uliokufa, ndoa iliyokufa, familia iliyokufa, wakati huu wa doxa ikifufuka haitalala tena katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na ndio sababu hata sisi kama Wakristo, hata tunapokufa, Biblia inasema sisi hatujafa, tumelala, tuna tumaini la kufufuliwa tena na kumuona tena uso kwa uso, kwa sababu hizo ndio level za agano tunayotembea. Ninatamka doxa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Doxa, hiyo ni tafsiri yangu. Doxa ni ufunuo uliofunuka. Hiyo ni ya kwangu, ni ufunuo uliofunuka. Yaani Musa anapiga maji, huo ni ufunuo. Alafu anatembea kwenye nchi kavu. Kutembea kwenye nchi kavu ile ni yani amefanya muujiza wa kumleta kwenye kanuni. Lakini Yesu kutembea kwenye maji amevunja kanuni, na kanuni imebidi imfuate yeye, kwa sababu na vyote vilifanyika katika yeye. Nakumbuka Petro alipomwona Yesu anatembea kwenye maji akasema, Bwana, kama ni wewe niruhusu na mimi nije. Yesu akamwambiaje? Njoo. Kwa hiyo Petro sasa ilibidi atembee kwenye neno la Yesu, sio kwenye maji. Kwa hiyo Petro hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno la Yesu. Ila alipoanza kuona upepo na akayaona maji, maji yakasema, wewe hatukujui kama vyote vilifanyika kwa wewe. Yule ndio tunamjua, vyote vilifanyika kwa neno lake. Kwa hiyo wewe ungeendelea kujishika kwenye neno lake,
ili sisi tuliheshimu neno lake. Mwaka huu usiangalie kanuni inasema nini, mazingira yanasema nini, wewe jifiche kwenye neno lake. Hata nature inaheshimu neno lake, maana vyote. Huu ni mwaka wa neno, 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 neno. Huu ni mwaka wa neno. Bwana akisema itakuwa, unalikumbatia itakuwa. Bwana akisema tunavuka, unalikumbatia tunavuka. Bwana akisema tunapita, unalikumbatia tunapita. Bwana akisema tunatoboa, unalikumbatia tunatoboa. Bwana akisema inakuwa, unalikumbatia. Watu wa neno la Bwana wampe Yesu makofi na kelele kwenye nyumba. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana ninatamka iwe nuru kwako kwa jina la Yesu.
Petro, Biblia inasema Yesu akamwambia njoo, njoo. Kwa hiyo Petro alichotakiwa kuliangalia, alitakiwa kuangalia njoo, njoo. Biblia inasema akainuka, akaanza kupiga hatua ya kwanza. Kwa sababu anafuata kitu gani? Anafuata neno, njoo. Anafuata neno, njoo. Anafuata neno, njoo. Anafuata neno, njoo. Anafuata neno. Biblia inasema tazama, alipouona upepo, manake akaacha kuona upepo, na yeye ni mvuvi wa samaki. Kwa hiyo knowledge inamwambia upepo ukipiga bahari inachafuka. Kwa hiyo akaona bahari itanimeza, akasahau hatembei kwenye bahari, anatembea kwenye neno. Ila Yesu ndio anatembea kwenye bahari.
Maana yeye ndio hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie, ikabod ina kabod ni ile ya kwamba utukufu wa Mungu, ya kwamba watu wote watafufuka siku ya mwisho. Lakini doksa walishindwa kuelewa kina Martha ya kwamba huyu aliyekuja ndio hiyo siku yenyewe ya mwisho, na huo ufufuo ndio huyo. Yesu anasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kwa hiyo kama mimi ufufuo na uzima niko hapa, sio lazima tusubiri siku ya mwisho. Mimi niko hapa, na huyo ufufuo na uzima yupo kwenye maisha yako. Huyo uponyaji yuko kwenye maisha yako. Huyo uzima yupo kwenye maisha yako. Huyo mwanga yupo kwenye maisha yako. Huyo utukufu hauhitaji kesho, inatokea sasa. Inatokea sasa. Nasema inatokea sasa. It is happening now. Inatokea. Nyosha mikono yako juu katika jina la Yesu. Ukaya na makaya dabasha kadaba. Now this is the year. Now this is the year. Karido kaya na mashika. Katama kanana. Kama ambavyo akina Paulo na Sila walipokuwa gerezani, malaika alitokea, lakini ninachokiona magereza yatawakataa watu. Yaani haitakuwa lazima uingie gerezani ili malaika atokee gerezani, lakini magereza kwenye doksa yanawakataa watu katika jina la Yesu. Haitakuwa lazima uumwe ili upone, lakini ugonjwa utakukataa kabla ya kuumwa kwa jina doksa. Haitakuwa lazima upite njia ndefu ili vitu vitokee, ila Mungu atawaruhusu waliopita njia ndefu wawe kwa ajili yako. Ninasikia neno hili, nami nitakupeni mali za siri zilizofichika. Mungu atawafanya watu wajenge kwa ajili yako. I know I sound crazy. I know I sound crazy, but wait and see. Ninajua ninaongea kama kichaa. Wanatheolojia watakuja watasema, unajua lazima ufanye na wewe. Ninakubali, lakini sio kila wakati. Kuna wakati doksa inapoingia, kuna wakati Mungu ana violate kila kanuni. Ana violate kila kanuni. Ninakwambia mwaka huu watajenga watu wengine, wewe utaingia katika jina la Yesu. Kwa neno la Bwana, lakini itakuwa kwa neno la Bwana, lakini itakuwa kwa neno la Bwana. Neno anafanyika mwili. Yaani haya maneno nayoongea ni roho inayoingia ndani yako, ni roho inayoenda kubadilisha ndani yako, ni roho inayouisha ndani yako. Unasikia haya maneno mpaka kwenye mifupa, ndio it is what it is. Ndio hiyo sasa inatokea. Haya ni roho, haya maneno ni roho. Anasema maneno nayoambia ni roho na tena ni uzima. Kwa haya maneno nakwambia katika jina la Yesu, wakati huu si tu kwamba kuna vitu vitatokea, ila wewe utakuwa ndio kitu kilichotokea katika jina la mamlaka la Yesu. Nyosha mikono yako juu.